Kumekuwa na msichana mwingine anaitwa Vero. Vero is a nurse in America. Nilisema mpaka vimbo ya mbali hata iwi nyoka. Na nakwambia kamewekwa vizuri mpaka walikuwa naongea mpaka anatuonyesha. Unajua hafichangi kitu. Look at her talking to me hata akitoka kazini tuliwekewa video. Nikamsichana kama Mkikuyu kako huko. Na alisema kako na pesa nyingi sana anataka vitu kama hizo.
But huwa nadhania Kate, huwa nadhania msichana wa Kikuyu they are so smart.
Puh.
Sikuwa imagine msichana Mkikuyu anaweza date BigDaddy. Kikuyu's ladies are very smart.
Wache waende wote. Wanda waende yote wakakuliwe.
Eh?
Shida zao zote kama
Eh, Kikuyu Kikuyu ladies, they are known to be very very smart.
na huyo ako huko mpaka hiyo Amerika, kama wakileteana shida, kama wako na ujinga, kama ni aka akina Okaro, sijui Okaro alifanywa nini hata hawezi akaongea, mpaka yeye aliachana na bwana yake, mpaka aliendanga huko na hiyo meno yake, akaenda huko mpaka hata sijui alifanyangwa nini.
Mm? Mm-hmm.
Yeye anashinda akitetewa bigi mpaka akiwa na wanawake. Wacha hata huyo Mkikuyu akienda pia, wacha pia yeye waende wakanyongwe wote, waende wakanyongwe wote, kwa sababu hawana akili.
Right. Mm-hmm.
Wanawake ni wajinga hawa, mpaka wanampatia pesa.
Hiyo si mimi kwa history yangu yote sijai.
Unajua kuna unajua nini? CHOKUU, wacha nimalize nikupatie mic.
Mm-hmm.
Saa hizi labda ameona sasa na aka nikanasi pia. Nilikaona, nilikaenda mpaka kwa profile picha zako nikaangalia vizuri, nikamwangalia hivi nikampima akili, unaona? Anajua nini? Alafu picha wana tukaletewa mpaka video akiongea, anampigianga simu, "Here I am, I'm leaving job, I'm going home. Hi baby. Hi baby, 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 baby." Alafu nikaangalia nikanakaa vizuri, alafu najua nini? Nikanasa, alafu nikasema huyu ni mwenda wazimu mwingine amekuja kujiweka kwa mtego. Thank you. Sasa pia yeye unajua tunataka kusikia nini drama zingine pia, kwa sababu huku hakuna kutulia, tunataka tusikie kila kitu. Ni mkuku mwingine kakijinga kapo kafupi kame na kanakaa vizuri sana na kamewekwa kwa box. Thank you.
Mimi sijaona Mkikuyu ambaye huwa ana date low. Wakikuyu wanaenda mahali kuna watafaidika zaidi. Mkikuyu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuna mtu
Wakiambiana baby, angalia
Hizi ni Mama Sita,
anaulizaje?
nimeingia shift.
unajua hizo talks zinakuanga pillow talks. Hizo ni
Yes,
Jane,
after some.
anamwambia baby ndio nimeingia shift, angalia angalia, anamumulikia.
Jane. Alafu kuna mtu anauliza aje?
Sisi hatujui
Shida. Kuna mtu, wacha niwasomee comment ya mtu mmoja anauliza hapa. Ati shida iko wapi? Bora ati anakula na analipa bills.
shida ni ana enough money ya
Anakula analipa bills lakini
Hapo Chacha,
kufeed bigi.
anaendeka watoto wakiingia shule.
hapo Chacha, huyu ambaye ameandika hiyo comment, big up, big up.
Ngoja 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 nimjibu. Sio wewe utajibu. Hiyo ni swali yangu. Ni kwa sababu ni mimi nimeleta ya Bamba Rungu na tuliambiwa na BigDaddy.
Hao watu imagine three kwa mmoja, watu watatu kwa mtu mmoja.
So wait, anasimamanga hapo watoto wakiingia tu shuleni, alafu anaingia, alafu akiweka hiyo rungu anairudisha kwa
Mimi kwani hata hamna huruma?
Anatoa 400
Watu watatu kabisa,
stand ya shule, alafu anarudi nyumbani.
euros.
vichwa kubwa tatu against mimi mtu mmoja.
Tena atarudi tena saa 9, saa 10 watoto wakitoka. Do you know how much is that? Do you know how much Kemi has made?
400 euros.
Yeye mwenyewe in a day atatengeneza maybe only 50 euro.
Pesha chungi, Pesha kuna kazi nzuri guys, ana kazi
50 euro. Oh, 50 euro. Tuseme hapa wana labda
Iwezi tosheresha
nzuri
amelipwa only
Bwana yake
bigi, hiyo pesa ni kidogo kwa
25 euro.
alisema
bigi.
Yeye ametengeneza pesa ngapi wewe na ameshinda kazini
anasimama na rungu, na sisi tuna believe bwana.
na asimami na rungu.
15 hours? Yes, na Kemi ametengeneza pesa nyingi sana. Mtu ametengeneza kama milioni 1. Yeye ametengeneza tu kwa mwezi mmoja, ametengeneza only 1000 euro.
TikTok depression. Nakwambia mchezo utaki hasira, usishuke shuke,
Thank you.
We Kate,
kaa hapo ujitetee.
Yes, anafanyanga 2 hours only.
mimi niliwaambia ya kwamba watu waachane, watu hawana haja na BigDaddy, wako na haja na makende yake.
2 hours.
Mwachane na BigDaddy kabisa, peane wanawake makende yake.
Wewe nyamaza, you are out of topic, ni depression.
Mkipeleka huko seli, wanawake US watafanya nini?
Huyu naye ni kama ni depression kabisa inamsumbua kwa Belgium.
Watu wako na haja na makende ya Big Daddy, watu wapewe makende.
Rudi Kenya.
Mnaingilia nini? Mnataka makende yaende kwa seli, watu wafanye aje?
Wewe unatamani hata hiyo makende vile mi ukuona by the way.
Unaona makende inapatiwa ndege kutoka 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 Germany mpaka US, makende ya BigDaddy. Mwachane na makende ya BigDaddy kabisa. Watu tisa, inawaambia mwachane na Big Daddy kabisa.
Wewe you are out of topic. Where you are out of topic. Our argument is pesa yenye Peshi anatengeneza 400 euros iwezi quench thirst ya Big Daddy.
Me, I don't care what Pesh is doing, eh? Mi kitu yenye nakea ya kwamba Big Daddy alikuwa na Pesh hapi siku moja akampandia ndege.
Atengezi 400 euros, anatengeza
Jesus.
Me, I don't care about that.
5000 euros.
At 5000 euros, Mama Sita, we
Me, I care about watu wanatumiwa na Big Daddy.
Ndio
have lived in German.
That is my care.
Wapi?
Anatengeneza 5000 euros with which profession?
Pesh kwa mwezi akitengeneza nyingi anatengeneza only 700 euros.
anatengeza 5000 euros.
Kusimama na rungu asubuhi 1 hour na jioni.
Mimi ninasema ya kwamba watu wanafurahia makende ya Big Daddy, wacha wafurahie.
Akitengeneza nyingi ni 700.
Mimi niko hapa kama
Na Kemi anatengeneza 1 million.
Kate, you are right. I can attest to that.
wa Big Daddy adinye wa
Kemi anatengeneza 1 million.
Mama Kuku, wacha niongee, mimi ndio
Mako
Anatengeneza 5000 euros after tax.
nimeishi German, I can tell you.
Anatengeneza only 700 kwa sababu ni asubuhi tu watoto wakiingia, alafu
Wewe Okari pia wewe upande ukitoka huko Kenya upande pia wewe uende huko upewe makende.
Hebu ona vile mnanifanya sandwich.
anafunga gate, anaweka rungu.
Yani 3 against 1.
Alafu jioni anachukua rungu, alafu anatoa tena wanaenda 1 hour 1 hour.
Watu wa German,
Hey, Big Daddy anafanya kazi
Anatengeneza
comment kwa
mzuri.
5000
Kideke si rahisi.
section wenye mtu anatengeneza
euros after tax kwa mfuko
Big Daddy anafanya kazi mzuri,
5000 ni mtu
yake.
mwachane na yeye.
amesomea nini?
Hatutaki kusikia ya kwamba Big Daddy hata ameenda kwa hiyo kesi.
We nao
Wewe
Tunataka tusikie ya kwamba Big Daddy
umeng'ang'ana.
nyamaza kwanza, tukupange wewe mama depression, umetudepress hii TikTok.
leo vile Wambo ameitwa, ameenda amepigwa kende, ametulia.
Keep quiet. Wewe mama depression, enda uchukue madawa utulie.
Nakwambia leo vile Big Daddy ameita Wambo, Wambo pigwe kende utulie.
Ati Kiki umesikia?
Kesho yake huyo nasi aliitwa apigwe kende atulie.
Okari amesema wewe mama kuku na wewe depression ni kama depression kabisa.
Hiyo kesho ingine pesha apande ndege aende huko apigwe kende atulie.
Na jina yake ni depression.
Hiyo siku ingine Alwocha aende huko apige kende atulie.
Ah, Jesus.
Hatutaki hii maneno ya kutuharibia makende yenye nasaidia wanawake wa Kenya huko US.
Sasa wacha niwaambie, let me Kiki now on a serious note, let me tell you now who wants 5000 in a German setting.
Okari, ati mama kuku ni nini? Depression kabisa.
Huyu hata hiyo jina alijiwekea ni ya ukweli, akunywe madawa alale, but caption zake zimetuchosha kwa hii TikTok.
Euro. Ngoja, Mama Kuku, nisikie mic basi 1 minute.
Ah,
Nipeni mic one minute.
Okari pia ukienda nini US tena ukirudi huko pitia hapo kwa Big Daddy akupike kende, ukirudi Kenya ukuwe na akili.
Jamani, ngoja niulize Okari kitu.
Wewe kunywa madawa zako polepole.
Okari, na
Damn it. Haki hapa patamu.
Okari nisikize.
He?
Now let me explain.
Yani hapa ningelikuwa imagine guys, you have to learn.
Kiki, let me explain now on a serious note. Let me explain on a serious note.
Angalia mimi, Moto, Okari, J, TikTok depression, hapa kila mtu yuko zake na wazimu wake.
Mama Sita, ngoja Kiki aulize Okari kitu.
Let me explain now the salary of a 5,000 person.
Mimi najua chenye nataka kuuliza. Mama Sita, nyamaza. Kiki uliza.
Sawa, nimezaa, nyama imezaa.
Kiki uliza Okari.
Kiki, now serious, serious.
Oh, Okari, Okari, ngoja mimi niko na swali.
In German,
Nyamaze niulize Okari swali. Okari, niko na swali kwako. Wewe ulipofika Seattle, unajua ulikuwa unatwakia Big Daddy?
Niuliza.
Okari,
Kumbe ashaingia hapo hapo. Okari, ulitwakia Big Daddy, alafu sahii una mdomo.
ulipata unatwakia Big Daddy.
Koma Okari,
Ilikuwa AI.
By the
Ilikuwa
umetwakia Big
way,
AI.
Daddy.
Kiki ni kama alimpatiaga kiss kwanza, nimekumbuka.
Ati AI. AI my foot.
We?
AI my tooth.
Jesus.
Umetwakia Big Daddy, alafu nakuja hapa kutoa tu makosa.
Jesus.
Koma Okari, Okari Dios.
Kwa hivyo mtu haezi dance na mtu rafiki yake. Mtu haezi dance na rafiki yake.
Nyo, nyo, rafiki yake unamtwakia karibu na mboro, unaguzisha matako yako kwa mboro yake.
Lakini Okari, wacha nikwambie, pia wewe ungeendelea huko, pia wewe ingegulwa. Acha tukwambie ukweli.
Kisha watarajia ni lazima mboro itasimama. Maanake mboro yake inakuwaga imesimama tena imejipinda kama vile watu wake wanasemaga.
Uliona? Kwa hivyo pia wewe umeiona Mama Sita.
Watu wake ndo amesema, mi naiona na niko wapi na siko Amerika wala sijaikuwa.
Uliona?
Watu wake wanasemaga mboro imepinda. Na we pia ulikaa ukaitwakia ukaigusa, sijui ulikuwa unataka ikufanye nini hiyo mboro.
Jesus.
Okari, twende nalo Okari, twende nalo.
Okay, let me say this. Huh? Biggie is a very lovable person, but I'm so gay that I just danced with a good friend.
That you twerked against the mboro.
Biggie is Yes, I did.
Hiyo.
And I don't see a mistake in that.
Okari amepunguza makali kidogo vile Kiki amemkumbusha hiyo kitu.
Lakini Okari, given a chance ungeitaka, si ndio? Okari.
Hebu niulize maswali one by one. I'm square biased.
Aya, sawa, wacha nikuulize. Lakini we vile uliitwakia ukafeel, given a chance ungeitamani, ungeitaka, si ndio?
Ah, mi niko hapa, hakuna mtu atakuwa biased.
No, I actually knew that Big himself had actually said that he's in that condition.
Ala,
So me coming from a medical field, there is no way I was going to risk my life. But it doesn't mean that when one is in that condition, you should discriminate them. Touching them, dancing with them is not a problem.
yes, good. No. And pia kuna zero Okari. In that condition kuna zero viral, sijui viral zero, whatever viral.
I don't want to actually risk that.
So
It's my decision. I wouldn't have done that in a lifetime, not in a bad faith, not in a bad faith.
si ati yeah. Say that, yeah, but don't say that condition. Say that. He has a right to sleep with anybody.
Yes, let me explain why, Mama Sita. Give me time, I explain so that people wasiseme ati tuna victimize mtu na condition ya stigmatize, sorry.
Aya, sawa. Aya. Tuna stigmatize hiyo, by the way, it's wrong. Yeah.
So let me explain why.
If you are so in love with someone whom you know that it's worth risking for, I think I could risk. But I mean, we all know Biggie is not someone to risk for in that condition. Mi siwezi risk na mtu mwenye ninajua like he doesn't give a damn about you. That's the difference. If I meet someone in the future, maybe a partner who is in that condition, not to fall in love kabisa, and I know I can risk for this person and I can stand for them in whatever price, I will do that. But in this case, you are risking for someone who is all over, just anakuonyesha madharau, akupendi, like you are a non-factor. That's the difference. Kuna mtu unaweza risk for na kuna mtu huwezi risk for kwa sababu after you leave you mean nothing, and that's what Big Daddy does. The moment you leave his door, it's like you never existed. So why could you risk for that person? That's my argument. I'm not like stigmatizing anybody. I'm only saying that risk for somebody who is worth. Big is my friend. I'm not saying he's not worth. I'm saying in terms of a relationship. That's my argument.
Okari, you say that you are working in medical field.
Yes.
Of which unajua sahizi kuna vitu zenye watu wanameza, hata mtu ako na bwanake wameoana, wanakaa kwa nyumba, mwingine ako positive, mwingine ako negative. So ukiwa na work in the medical field, kuja na all information what people can do.
Yes.
Usikuja alone na negative, siwezi enda kwake juu yako na hivi. Watu wanaenda huko lakini wanajiprevent, kuna madawa, kuna vaccination, eh?
Unielewi mama kuku.
You working in the medical field, you should know better that nikiwa na mtu kama huyu I need to do this, I need to do this.
Nataka hiyo najua. I know that.
Ah, amesema mi nimeelewa kitu amesema. Mama Kuku pia uko na point nzuri sana, unajaribu kumwambia kuje na kila kitu medical, lakini na yeye anasema anajua yes it can be yani sio lazima ufanye uget but kurisk. Yeye anasema haezi risk kwa mtu ana tabia kama ya Big Daddy. Unaona, kama angekuwa na respect wanawake hapo,
Na shida yangu yote jana ilitokea tu hapo, kwa sababu nilienda tu huko, Pesha alikuwa anaulizaje, kwa nini nini unakuwa niko na wivu?
unaona, so no stigmatization.
Nikasema no, ugonjwa inaweza pata kila mtu, lakini sisemi hata sikuji hapa.
Nimeshindwa kusema hiyo jina.
Wale wanashinda wakisema ninaongea habari ya ukimwi, siwezi nikalisi kabisa.
Kwanza watu wakimtukana na ukimwi, mi ukasirika sana.
Nikijua mtu ako na ukimwi kabisa, mi siwezi nikajipeleka kwake, kusema ukweli. Na mtu yote ako na akili, huwezi ukajipeleka. Aki sikudanganyi.
No, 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 unaweza jipeleka.
And yes, let me finish my topic. Let me finish my whatever, it's my turn.
Aya, maliza basi. Charani tani.
Lakini kama hii ugonjwa inaweza pata mtu yoyote, wacha inishike bila mimi kujua, lakini sio mimi mwenyewe nichukue kuma yangu niende nikafungulia mtu na ni mtu ametangaza kwa dunia mzima.
Eh? Have you said?
That was my point. Hivyo tu, siwezi nikajipeleka, na sio kwa ubaya. Wacha nikuwe mpaka old style school.
Umeniinterrupt kwanza wewe, hebu tulia huko.
Wacha nimalize, Sainam. Wacha nikuwe mpaka old school.
Umeniinterrupt alafu unaniambia wacha umalize.
Mimi hata kupeana mdomo, unaona mdomo. Watu unaweza kuwa kuna watu wana brushingi meno mpaka wanatoka damu. Kuna watu wamecrack mpaka lips. Kama mimi pia nimecrack lips na kuna mtu mpaka ako na tushimo, yani ako na damu hata kwa meno. Alafu wewe uko nazo, unaweza kushikwa mpaka kama hiyo damu na damu ya mdomo pia inaweza shikana. So, kushinda mkiniambia mimi nakuanga old school, na wacha nikae hivyo, na wacha mtu ashikwe nayo kama hujui. Na si kusema siwezi nikashikwa. Nilisema siwezi nikajipeleka kama ninajua. Hata Mungu anaweza kukupatia. Wewe mwenyewe unasema tu kuna watu wanamezanga dawa na wako sawa.
Pepe, ate.
Nataka mic, nataka mic guys.
Unaweza kashikwa nayo, thank you.
Sikuwa
Hebu nyamaza
Hata kama
nimemaliza, mimi ndio nilikuwa
basi,
wanameza dawa. Kwa sababu
naongea.
tushakusikia nawe.
wengine, ngoja kidogo, wengine mpaka wako very careless.
Ah, ah. Basi chara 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 na kwanza umeninyang'anya mic.
Mimi ndio nilikuwa ninaongea na sikuwa
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Moto
nimemaliza kuongea.
Wengine wako very careless.
umeninyang'anya mic, sio kwa staila hiyo.
Wanameza, wacha nimalize.
Umeninyang'anya mic.
Mimi ndio nilikuwa
Wengine wanameza mpaka hizi madawa
Umeninyang'anya mic.
ninaongea.
lakini wamezi vizuri. Wengine wamelewa.
Umeninyang'anya mic, sio kwa staila hiyo.
They don't even use it.
Mama Sita, tulia.
Kaja, nyamaza.
No!
Kiria.
Tulia.
Umeninyamaza stuli, umenyang'anya mic.
Wengine hawamezi vizuri, kwa hivyo hata they don't even work.
Haya, sawa, ongea basi.
Mimi siwezi nikajipeleka kwa ugonjwa.
Sikiza guys.
Hata Mungu anaweza kukupatia kwa sababu ni wewe umejituma.
No, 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 no. TikTok amesema right na huyo Kari amesema right guys.
Mimi nilikuwa
Na nimemute.
Yani hii reasoning ya moto hii
ninaongea, sikuwa nimemaliza.
Mimi ni mtu mzuri, nimemute.
ni mbaya.
Moto, moto,
Nimemute, ni mute, thank you.
Weka mute kwanza, reasoning yako iko off the hook, out of order reasoning yako moto.
nyamaza. Mimi ndio nilikuwa naongea.
TikTok depression amesema mapenzi, unaweza penda mtu ako hiyo situation, mapenzi haichagui, uchagui, ubagui.
Moto,
Naye Okari amesema kuwa haezi risk mtu ambaye hamuheshimu. Is both points ina make sense in a way, lakini hii reasoning yako moto bana is out of order.
Unaona eh?
Hebu acha niongee zangu kwa sababu mimi bado ninaogopa.
Wewe ni nani? Mama Sita, wewe ndio hutaki kuelewa Kate.
Mimi naogopa vile rafiki yako anajipeleka kwa mtu wako
Wewe hutaki kuelewa Kate.
Mama Sita,
hivyo na uwezi ukamwambia.
J, J, me I'm
Mimi wacha
Ona
winding up.
niongee zangu.
Na wind up
moto,
Kwa sababu wewe ni mbaya, wewe ni mnafiki.
we nawe tulia.
Kwa sababu unafanya rafiki yako anaenda.
moto, moto,
Sasa si kwani nimekataa mimi ni mnafiki? Mimi ni mnafiki Pro Max.
Okay, sawa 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 basi.
Kwanza umesahau kuongeza Pro Max.
Okay, sawa. Okay, sawa Saidab.
Mama Sita,
Hebu sema mio.
Okay, sawa sawa.
uelewi Kate,
Hebu sema Sianani
moto,
Haya
hauelewi point ya
mnafiki Pro
basi,
Kate.
Max.
tumeelewana basi, thank you.
moto. The way you are
Ongeza hapo kwa
Yes.
reasoning, moto, the way you are reasoning, you are reasoning very bad.
Pro Max. Very,
Wewe koma,
Tunajua,
very low key of
umesema mpaka watoto wako
wacha niseme kwa nini.
reasoning.
wakipigwa pia hata wakipigwa na wanaume wasiite polisi wewe.
Wacha niseme nini nataka kusema.
Hakuna kitu unaweza kuniambia.
Wacha nikwambie iko hivi.
Wewe unataka mpaka hawa watoto unazaa huko mpaka hata wakipigwa na polisi.
No, ngoja kwanza niongee point yangu, ngoja kwanza ni land,
Polisi waliletwa kwa nini kwa hii dunia? Polisi wanafanya nini kwa hii dunia?
ngoja ni land, ngoja ni land, ngoja ni land.
Si ni wakushika mtu anapiga mwanamke? Si ni wakushika mwanamke anapiga mwanaume?
Wacha ni land kwanza point yangu.
Koma wewe.
Wewe umesema Mama Sita, wacha ni land kwanza.
Hakuna kitu unaweza kuniambia. Wewe umeambiwa mpaka depression ni jina yako na Okari. Na Okari ni depression nyingine pia.
Wacha ni land kwanza na point yangu.
Wewe Kate, usinianze.
Wacha ni land.
I'm on your side.
Wacha ni land. Okari, nyamazeni kwanza.
Ule Okari amejitetea I'm on your side.
Mama Sita, Mama Sita,
Wewe TikTok depression. Wewe TikTok
Me I'm
wacha nimalize point yangu
depression, acha
mnafiki Pro
kwanza.
tukwambie kitu moja.
Max. I'm on my own side. I'm selfish. Nijipate siko kwa side yangu.
Wacha nimalize nini story yangu Mama Sita.
Na sitaki mtu akuwe kwa side yangu.
Kiki, tusaidie kumanage hii platform juu sahii kila mtu
Nini? Nilikuwa ninaongea, si mnipatie tu
Hapana, sahi ni
anaongea anyhow.
time nimalize point zangu.
pasha. Sahi ni corrugation time.
Niko tuna point moja extra na mimi nina mute.
Corrugation time.
Niko tuna point moja extra. Kitu ingine nimeona Kata akiingilia sana Mama Sita akisema rafiki yake alienda kulala na mtu mwenye ako na ukimwi. Kwa hiyo ngojea nimalize kwanza.
Wewe TikTok depression hauna opinion, nyamaza.
Wacha nikwambie kwa hii dunia,
Usiniite Kate. Mimi sio Kate, naitangwa Kate. Kate.
Kate, mimi sitaki kujua.
Kate ni nini?
Muite charahani.
Koma.
Charahani.
Charahani aswa.
Yeah. Okay, moto, wacha nikuite moto.
Charahani.
Niite Kate, sio Kate.
Kwa okay, Kate, wacha Kate.
Kate ni nini? Kwani mimi ni mkate?
Aseme point yake ah.
Wacha niseme point yako.
Mtashinda hapo Kate Gade nini
Sasa iko hivi, wacha nikwambie, ni BigDaddy ndio tumejua ako na hii hali na ako positive. Na tunajua watu wengi wanaishi na virusi. Kwani mnataka kila mtu mwenye ako na virusi akuja hapa awaambie mimi niko positive? Unajuaje kama Pesh mwenyewe pia yeye anajua hali yake? Mnaingilia maisha ya watu mkitafuta nini?
Hapa hivi.
Hiyo ndio swali langu.
What is your point? Land. Hebu land tumalizane, unatusumbua.
My point is that watu wengine wenye wako na ukimwi ni wengi hapa na hatujui.
Enda record. We kazi yako ni ya kurekodi, unatusumbua hapa.
Sasa watu walale vile wanataka kulalana.
Keti mwambie kazi yake ni kwenda kurekodi, aende kurekodi, anatusumbua.
Unajua Mama Kuku, sisi tuko hapa, we are calling Pesh for her bad behavior and carelessness. That is our point. Sisi ati si ati tunamuingililia, tuna call out tabia mbaya.
Sijasema chei hivyo, nimesema tu maneno ya ukimwi, hiyo ni private, tuache juu watu wengine hawajasema hali zao. Hata mimi
Thank you, thank you Jay. Hebu mrudishe kwa point huyu.
Tuna call out nini carelessness.
Yeye anasema stop stigmatizing, msiongelee Big Daddy mkitaja hayo maradhi.
That is what we are. No, we're not doing that. We are no, let me tell you. Nyinyi hamtuelewi, you are not getting our point.
Umesikia moto? Usiongelee Big Daddy ukitaja hayo maradhi. Maradhi ni ya kila mtu.
Hatumwongelelei vibaya, but wacha nikwambie Mama Sita, huwezi jipeleka kwa moto ukiona.
No, no, lakini hiyo kutajia maradhi sitaji. Simwongelee tu tabia yake tu, simwongelee tu hiyo tabia yake ya unarcissist, simwongelee hiyo tabia yake ya kutombatomba ovyo, lakini msiongelee
Eh? Hiyo ndio tunaongelelea, but our
Lakini umeambiwa vizuri
maradhi.
point is Pesh is being careless as a mother.
sana, huwezi ukajipeleka kwa moto ukiona Mama Sita.
You can't be a mother of three na uko careless all over.
Koma.
Kuna vitu huwezi fanya ukiwa in your sober mind.
Thank you Jay, thank you.
Ndio sababu tunasema kama wewe rafiki yake, mkalishe chini umwambie a sober up because she's not okay upstairs.
Thank you.
Drive sense into her.
Naja,
Go speak some sense into your friend kama she's your friend. Enda umwongeleshe. Kuna carelessness ingine haitakikani.
Naja, Naja, subiri usini address kama siko. Naja, Naja, nimekusikia Naja,
Aya, sawa.
Mama yoyote
Mimi si ati
nimekusikia AJ,
mtu
address. I'm
Naja,
mzima, thank you, thank you.
only making some points clear.
Mama yote mtu mzima na sio kwa ubaya,
Naja, wewe moto koma,
Mtu
anataka kulea watoto
Naja.
yoyote ako na mtoto, mtu yoyote ako na mtoto na anajua mtoto wake anamtegemea.
wakuwe watu wakubwa. Huwezi ukajipeleka kwa danger. Danger, we cannot go to the danger.
Eh?
Kila mtu anataka kulea mtoto wake amlee mpaka aone amekuwa mtu mzima.
Yes, huwezi jipeleka kwa moto na unajua utachomeka.
Yaani mnataka kusema big is danger. Sasa nitawageuka nyinyi wote. He's not danger to anybody.
Ai, tafadhali kweli, let me tell you, as long as the man is toxic, hatujakataa hiyo, sio ugonjwa, sio ati ni danger peke yake.
He's not a danger. Stop stigmatizing. He's not a danger sex wisely. Sasa mtashinda mkikaa hapo kwa nini ati danger danger danger,
Biggie ako na lot of weaknesses.
Si hata wewe ujipeleke pia wewe.
ukimwi ukimwi ukimwi.
Nani amekukataza?
Wewe
Kama pia wewe nitakuvuta ujipeleke akutie hilo limbo lake huko.
Saida Mgui.
Tarimbo, yani nitakupeleka moto akutie hiyo Karibu angalia kama utafunga huo
Gui.
Mama Sita, Mama Sita,
mdomo.
Mama Sita unanga akili pia wewe.
atu call out hiyo nini. Hata we are not discussing the sickness.
Unanga akili wewe.
Unajua uwezi fuata mtu abusive.
Akili yangu iko kwa tu yako. Moto, akili yangu iko kwa tu yako.
Eh?
Atwende nalo. Yaani hata tuwezi fanya kitu.
Unasikia Mama Sita?
Ehe, niambie je.
Sisi tuna call out tabia zote za BIGDADDY. Wacha na hata na ugonjwa peke yake. We are not saying about hatutaki hapo kwa ugonjwa hapana, but tuangalie tu character ya Biggie.
Hapo kwa ugonjwa hapana. Yes. Call hizo tabia zake za unarcissist, za kuchanganya wanawake, za nini?
Yes. You cannot be.
Yeah, which is just human.
Let me wacha niwaambie kitu ingine. Wacha niwaambie kitu ingine. Any man who jumps from one woman to another and any man who keeps on beating women, that man is gay. Na siko sorry. Biggie ni shoga chini ya maji, anikujie, mi si muogopi. Hakuna vile utakuwa unadinya wanawake leo hii wiki uko kwa huyu, next week uko kwa mwingine. You are simply seeking for pleasure that you cannot get it from women, na wanaume ndio wako nayo, na ni vile tu hawezi come out clean. Akuja aniulize. Hiyo ni naiongea from a psychologist point of view.
Yaani Biggie ni shoga tena.
Chini ya maji, yes, is gay in denial. Huyo ni shoga, ako in denial. He is a closeted gay. Is a gay in closet. Huwezi kuwa, let me tell you, hakuna any normal man unaweza kuwa unalala na wanawake. Yani anything that has a skirt unalala nayo. Haiwezi, haiwezi. That man is not okay. Na wale mnasema ni uongo hapa, go check what narcissists do when they are on their own. Hizo ni vitu, hizo ni fear zake hawezi taka kuface. Ebu msikize Chokuu. Kuna time Chokuu alisema, wacha niwaambie.
Very true. Chokuu alimwambiaje?
Kuna time Chokuu alisema, kuna time Chokuu alisema Biggie, ngoja.
Ati kama unataka kuna mtu analalanga mpaka na umbwa. Kwa hivyo alitukana mpaka nani na hakujua.
Kuna time Chokuu alisema Biggie ashaimdai.
Thank you. Alafu jana unajua kwa ile nini, kwa hiyo live tulikuwa jana.
Ukweli, kuna time Chokuu alisema Biggie ashaimdai.
Jay, wacha nikwambie, unajua kwa ongea.
Na ndio sababu wacha niwaambie watu kuwa against Chokuu because Chokuu anajaribingi kuambia the other side of Biggie yenye watu wengi hawapendi kusikia. Chokuu alijaribu kuambia akasema nini, Biggie kuna time alikuwa anamdai ile kitambo ile nini, mara ya kwanza vile Biggie tu aliland US, they were friends with Chokuu na alikuwa anataka Chokuu.
Of course.
So hapo ndipo nini yao ilitoka.
And he keep on repeating, so we believe it.
Na Chokuu huwa anajaribu kuambia this guy is ako both ni bi, na nyie hamtakange kusikia because mnapenda kulamba huyo msee nini sana, by the way, which is not nini, hiyo ni mbaya.
Na Chokuu kuna wakati hata jana akiongea mpaka alikuwa saidia nani, alikuwa of course anachukianga BIGDADDY sana of course, lakini jana alikuwa anatetea mpaka nani, anaitwa nani, Pesh.
Yes.
Lakini unajua vile alisema.
Yeah.
Sasa hata wewe Pesh, wewe mtu anaweza lala na kitu yote mpaka umbwa. Wewe pia wewe, hiyo hakuna kitu tunaweza ongelelea hapa. Nikasema guy, hapa umetukanwa, umeitwa mpaka hiyo umbwa, wewe unaweza yani analala na kitu yote na unajipeleka kwake. Yani alikuwa anamtetea lakini akamgeuka tu mara moja akaanza kutetea side nyingine. Nikasema we, na Pesha hakuwa anaelewa. Unajua anakuanga nini punguani, hananga akili ya kufikiria ni nini anatukanwa,
Moto, hebu subiri Kiki.
Network yake
haelewi vile anaambiwa.
Kiki.
inakuanga chini.
Hebu chukua mic Jay,
Kiki.
Huwa radi vitu
Hebu
Jay chukua mic.
haraka.
nini nani Kamedior.
We Sainam, Sainam, mic ilikuwa na nani?
Ngoja kwanza ni na Kiki kidogo.
Mic ilikuwa na Jay. Koma.
Kiria ng'ondu ĩno nani?
Mark ni ajei, Kiki si upange hawa watu tumechoka.
Kiki, hebu nini comment section.
We have to have decorum like learned friends.
Mnataka nipange nani?
Ilikuwa na Jay.
Unajua kuna mtu naona hapa anauliza ati so Geoffrey is a narcissist.
Mic ilikuwa na Jay.
No my dear. Sisi mimi unajua Geoffrey si ati amejificha. Geoffrey ako out. Yeye alisha nini, alisha embrace sexuality yake. But Biggie is struggling with his sexuality. That is my point. Na sasa nini Biggie, the fact that you cannot be abusing every woman, you cannot be sleeping with anything. Huwezi kuwa every time you're the victim. Nataka muangalie hata history yote, mtaona Biggie ata nini, atasema Pesh ni alimfanya afanye hivyo, sijui huyu alifanya hivi. Hakuna siku Biggie ashai own makosa yake. Hakuna siku Biggie ashai simama akasema I did this and I'm sorry. Biggie every time inakuanga he did it because of someone else made him do that. Sijui kama mshaiangalia hizo patterns zake. Kila time Biggie, yes, hakuna siku Biggie atawai ashaiwahi own makosa yake.
Hapo I agree with you Jay.
Every time Biggie anakuanga tu yeye is the victim all the time. Every time Biggie yeye ni kuonewa. Every time watu hawampendi, every time anachukiwa. That is Biggie. And he cannot nini, that is simply a mentally unstable man. Mwenye ni gate chini ya maji, ni kujieni. That is my point. Biggie ni shoga.
Na ni vile nini, it's just a matter of time. Chokuu amesema ngojeni tu mtu mwingine atakuja, mtakuja nini. Hata I think Richie Adore walikwanga marafiki, si wanakwanga marafiki na Chokuu? Ebu mnini hizo stori zote azi hizo nini za kitambo. Chokuu hata nini, ebu Chokuu siku moja akiwa live mmuulize.
Hata Okari anajua Bigi ni shoga lakini hawezi funguka na walikutana.
Yes. Bigi ni nini chini ya maji. Na wale wasichana washaidinywa na Bigi, hebu mtuambie kama Bigi hajawahi waambia, ashaiwaambia nini mumuingize vidole kwa nini? Hebu tuambieni ukweli because we know hizo nini ashaiwaambia mfanyie. Mtuambie ukweli.
Hata Okari anajua. Okari anajua hiyo lakini hawezi sema.
Watuambie hapa wasichana wote wenye washaininiwa na Bigi watuambie because me I know wana hizo ni vitu hamwezi taka kusema, but that is the truth.
Moto unachokora Okari.
Na je, umesema kitu ya maana leo mpaka Okari aweze akafungua mic aseme.
Oh my God.
Angelikuwa nishafungua mic, she probably doing something. Juu anajua ama analenga tu moto.
Hata vile anashindanga akisema, Do you know nani Sainam? Unajua most of his conversation anashindanga tu akisema mkundu, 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 mkundu.
Kama amekuja
By the way, hapo nani at J kuna vile pengine
Mkundu is Kuna ka ukweli? Kuna ka ukweli?
Kuna ka ukweli. Ni kama ni kama
Hebu tuambie Pesh, hebu tuite Pesh tumwambie, tuite Pesh tumwambie Sainam.
Emu tuulizie kama ni vile amesema anaweza kuwa nini shoga, you never know.
Ni wewe utatuulizia kwa sababu wewe unajua ni beshte yako.
Juu hakuna vile mwanaume atakuja kujiprove.
Utatuulizia.
Unajua hao wanaume wa kujiprove right? Yani hapa vile tunazungumza kuhusu tabia it's okay.
Wacha nitagi nani. Niite Chokuu eh?
Emu muite Chokuu,
Sijui kama ako gym.
muite Chokuu.
Nimeshare na yeye.
Msheieni apate share mingi ndio akuje mbio.
Yeah, share anyone who is nini, you can share whoever their friends.
Eh, ngoja pia nimwambie. Friend ya Choku.
He's my friend, Choku.
Mimi hata sidhani Okari Kamel amekuja akamwambia Okari, sijui Jessica, sijui ni Jessica amepika ugali. We, Okari si anapenda kukula. Hajafocus tena.
Okari hata Okari akulangi sana, ni vile amesikia hiyo pande ya kusikia ni kama ni gay.
Oh, ndio maana ameka mute.
Kamel amwambia
Okari akulangi sana
Alafu kitu ingine nataka
ugali ya
by the way.
muangalie hivi. Bigi hapendi wale mashoga wamejikubali.
Ah, Okari ni ule mtu wa kumi kumi, lakini unaweza kula mara
Bigi hapendi wale mashoga wamejikubali.
Okari ni watu wa kupenda kamunyweso.
10 kwa,
Ni hapo amesikia mambo ya gay ndiye ametoroka.
lakini si anaweza kula mara 10 kwa siku.
Ah, kana kulanga kidogo kidogo hivi kana cheat. Si unajua kana kuanga na tunyama kwa tumbo.
Ndio maana anenepi, ndio maana anenepi.
Gai kametupata. Oh my God. Hebu weka ni mute mimi. Mimi sitaki kuambiwa Jesus.
Okari, moto anakusengenya.
Ah, we koma.
Amesema,
Amesema nini?
Mimi nimesema tu, nimesemaje?
amesemaje? Ngoja,
Wewe
Umeenda kukula ugali.
ngoja, ngoja tuseme vile umesema.
chura
Nimesema umeenda kukula ugali.
Ngoja.
zilikuharibu kichwa.
Ah, ah, Okari sikiza.
Rudi Kenya,
Moto amerudia mara
Kinakia Sainamu wewe.
imetosha.
nyingi akasema ngoja niseme, ngoja usinyamazishe moto.
Sainamu. Sainamu kinakuanga na kierere.
Amesemaje? Wewe ulikuwa unatarajia sijue. Amesemaje Okari? Amesema ati wewe vile umesikia Bigi ni gay, Bigi ni gay, eti sasa unajekesha mute ati kwa ajili umesikia hawa AJ na Moto wakisema ati Bigi ni gay, ati utaki kusikia hiyo, umejiekesha mute. Eh.
Keti, ulisema ama hukusema?
Mimi nimesema umeitiwa ugali na umeenda kukula ugali na nyama.
Kate,
Amesema
Kate, ni kwanze.
Umeenda kukula ugali na nyama na kuku.
Amesema tupendi tena, amesema upendi kukula, unakula mara nyingi.
Lakini Kate, lakini Kate, wacha pia tu mambo yako kidogo.
Amesema tunakula kama mchwa. Yani nyi watu, this is the way.
Hiyo miaka yote umekula chura huko Japan, si zimetosha?
Unaona vile tumesurvive hapa kwa hii
Urudi nyumbani.
Mimi sikusema jameni.
platform.
Ah,
Hii ndio kuko exist guy, watu mnapelekana na bado mko hapo hapo.
haya, nani? Jay, hebu tuendelee na hiyo story.
Je, endelea na hiyo na moto unapenda hiyo story ya Bigi kutiwa mkundu ni aje? Kwani unataka pia wewe kumuingiza kidole kwa mkundu?
Mimi nasema tu nataka muangalie. Mimi my point is
Nataka ndio uambie Pesh na uite Pesh kwa sababu wewe ni mnafiki, umwambie ukweli.
Kwani unataka pia wewe kumuingiza kidole kwa mkundu?
Mimi my point is nataka muangalie patterns za nini. Ukitaka kujua mwanaume ni shoga, kuna vitu mingi you can point out. The fact that kuna time walikuanga live ye na Bigi, and then Bigi anaanza kusema vile yeye ni cute, anajishikashika ndevu, alafu anaambia Pesh ati enda uvae sijui nini, enda uvae sijui nini inakaaje. Pesh anamwambia sijui, anaenda anavaa. Biggie anamwambia hapana, enda utoe hiyo sijui uvae nyingine ilikuwa sijui nini. Any gay man will always
Unataka kusema ndio maana wako mabeshte na Steve Nice, na ndio maana alisikia vibaya Steve Nice akimstigmatize.
See, they are birds of a feather. Unajua hata sijui kama nini, kuna time pia ile nini kwa sijui ilikuwanga bashi ya Sandra. Huku sikia ama sijui walikuwa wametoana wapi Steve Nice na Biggie walikuwanga wote pamoja. So Biggie anasema sijui nani alimshika matako. Ebu nini hizo kuna hizo recording wao ni kama wanashikananga kananga matako. Ebu mta nini, but nimesema Choku aitwe. Choku kuna time Choku alisema Biggie ashaimdai, na ndio sababu Choku na nini, Choku beef yake na BigDaddy inakuanga that nini intense, cause Choku spoke his truth na, lakini juu Biggie kutaka ku cover up sleeping with different women nini hizo fala zote, hakuna mtu amini Choku, but mimi I know Choku is nini, Choku adanganyangi. Biggie ni shoga chini ya maji.
Hapo by the way, unajua una ka point, hawa wanaume hupenda kujijustify na kujionyesha vile wanajua kulala na wanawake na wanapenda kuna vile wanakava kitu fulani.
Yes, in every situation where in every situation Biggie is always the victim in every situation.
Hapo by the way you have a point.
Kila kitu inakuanga Biggie fulani ndio amemkosea, fulani ndio amemfanya. Alafu angalieni kwa nini kwa wale mademu wote Biggie udinya. Biggie ni anatakanga akuwe na hiyo controlling power, controlling, enda ufanye hivi, fanya hivi, and then look at his friends. Most of nini, Biggie apendi marafiki zake wenye wako out nini. Angalia kama mtu kama Steve Nice. Steve Nice ni wa kujificha. Anapenda wale wako kwa closet kama yeye, wale hawajajikubali. Lakini mtu kama Geoffrey nani hawezi mstand because Geoffrey is living his truth. Richard Ore is living his truth. Choku is living his truth. Nani watu kama hao anashindanga wamewatusi. Anapenda watu nani ni birds of a feather, wale wanajificha na yeye. So na nini mwangalie hata kuna huyu ananiuliza yeye, hata Samiri mimi siwezi nini siwezi sema pole nikimuita shoga. Pia huyu ako hivyo. Yes. Yes, I'm not sorry by the way. Mi hata hakuna kitu naogopa. Me calling them out, they are all gay men.
We, a moment of silence.
Silence in the courts.
Sasa watu wakuwe magei.
Hebu hiyo ni food for thought. Nataka muangalie hizo patterns zao wanaume kuanzia leo. It's either wana compete na wanawake wakisema wakijaribu kujua nani mrembo kuliko mwingine, kuvaa. Amuonangi vile huwa wana justify ati wako nini, ati wako na baby faces, sijui wako na nini. Kwani mashoga hao?
Wana tabia za kinini. Okay, again, we are not stigmatizing LGBTQ. Manake unajua siku hizi ukinini mali jaribu weke hiyo kitu unini, lakini ni watu tu wajikubali. Wewe unasema tu watu wajikubali, si ati una inaitwa hiyo kunini ni ni kushame ama yeah,
Mbona wajikubali public? Mtu akae no, mimi sita support hapo. Mtu mbona ajikubali? Si bora maisha yake inasonga, kwani lazima waambie ni gay?
inaendelea hapo hapo pia nimeagree. Oh, yeah, okay, yeah. Kweli kabisa.
Nitamfanyia nini? Watu wakulame bana, watu wadinyane, watu wasikie vizuri.
Yeah. Watu wadinyane, it's the sexual
Ala,
Wako sawa kabisa.
preference ni ya kila mtu.
True, true, true. Wafanye kila kitu mtu anataka, na wakitaka kufunguka wafunguke pia, kwani si tumezoea?
That's their sexual preference. Yeah, kabisa.
Hata tumezoea, right?
tushazoea.
Hebu nijibu huyu.
Yeah.
Kuna mwenye ananiambia hapa ati mimi ni lesbian, ati ndio sababu na invest so much time on people. My dear, kuna kitu inaitwa nini? How is it called when you try to nini? Mimi na create awareness too. I just want you to nini, hata maybe huyu mwenye umecomment hapa unaitwa nani? Sijui Robin. Labda bwana yako ni shoga baby. Enda uangalie hizo patterns zenye nasema hapa, labda utapata bwana yako anabendishwa over mahali. So I'm just trying to educate you na create tu awareness. So enda anza kuangalia patterns za bwana yako, utapata pia bwana yako ni mke wa mtu mahali.
Na huu nani Jane a savage.
Sasa mimi na create tu awareness my love, sina ubaya.
Savage.
She's savage, I'm telling you, lakini tena mtu ukiangalia vizuri unaona hata wale watu tulikuanga nao mpaka tukitoka Facebook, akina wale unakumbuka wale akina Liama, akina nani, akina nani, walikuwa wanasema msishinde mkiongea sana kwa sababu Wengine mabwana zenu wao ndio wanakujanga hapa na wengine tuko na mapicha zao hata tutawatumia.
Savage.
Kuna siku moja walienda kuexpose mpaka mabwana za watu wako TikTok, nini Facebook. Na wanaendanga imagine wanaendanga Mombasa kurelax, imagine na mashoga na wako through sawa.
Sexual preference ya watu hapa.
So mtu kushinda ukisema ati bwanangu hawezi akakuwa shoga, hiyo nayo ni ujinga, you guys, eh? I'm telling you.
Lakini kuna ubaya gani akikuwa shoga la jamani? Hiyo topic hainibambi.
Haya, akiwa shoga na kama amekuoa, it's not fun kwa sababu siwezi nikakuwa na bwana na nilimuoa mimi sikujua ni yeye ni shoga.
Huyu moto alizaliwa wapi?
Kama tulioana nikijua, that's okay.
Kiki anachocha.
Lakini unajua sasa mimi siwezi nikaolewa na shoga, you know?
Kiki anajua vile hiki vile tunamaanisha anachocha. Juu hakuna vile mtu anaweza
No.
Mimi sitaki bro.
kukuoa.
Yeah.
Yani unashare na mwanaume, mume wako unashare na mwanaume.
Mi siwezi nikaolewa na shoga of course. Siwezi. Na nikisikia mpaka
Keti wewe ndio unani drop.
sasa nitakudrop aje na mimi
Keti.
Ni moto kwanza amesema hataki kukuona hapa, ni yeye ndo anakudrop.
sio moderator, my darling. What are you talking about? We koma Zainab.
Nimeona kabisa hapa juu.
Kwa Kiki hakunanga moderator na Kiki usijaribu kuweka moderator huku hata mtu akikwambia ati natukana hapo chini. Ni nani atukanangwe? Nampendanga kutukana kwanza. Ni nani ako na roho ndogo ya Usijaribu kuweka mtu yote moderator
Mbona mnani drop drop?
Ni moto ndo amekudrop Okari.
kwanza. Kiki nilikuadvise. Hata wale wanashindaga wakisema you sijui mjinga mjinga, watoe wote moderator. Kanga hapo kivyako. Hakuna mtu anakusaidia hapa kwa hii platform yako hata kukupatia rent. Usiweke mtu yote moderator. Na mimi kama ningekuwa nafanya hizi handwrite, mimi hata siwezi nikaweka mtu moderator.
Wewe umempatia rent. Wewe umempatia rent ama kazi ni kelele hapa.
Haya mamoderator wanga wanablokia mtu mpaka baraka.
Mi afadhali naweza nunulia Kiki breakfast ya nguvu saa hii
Wanaweza blokia mtu mpaka nilisikia.
By the way, hapo nitaagree na moto.
nikitaka.
Ma moderators bana ufungia mtu nini?
Yes, they do it. Moderator wajinga washenzi.
Swara. Mamoderator wengine ni wakufungia watu swara.
Mimi na mnajuaga vile niko na mdomo.
Kiki niweke modi, nimekwama kwako for a very long time.
Mimi nikicomplain. Mimi hata nikitukana huwezi ukasikia nikicomplain kwa comments.
I deserve that.
Mimi niko na roho ngumu hata I don't
Niweke ni drop
Mamoderator wengine hata
care.
hawa wote to get a
wakihitajika
Mnitukane muendelee na mimi nasemanga
new team.
hawako.
vile nataka.
Kama leo nimekaa na Kiki hapa na sijalala, alikuwa anahitaji moderator
Hmm? Wengine wanakujanga hapa wanashinda
Si
at one point.
akisema huyu anasema hivi.
ulale, si ulale wewe mama sita, nani amekwambia usilale?
Kwani wewe ni mtoto? Unafanya nini TikTok?
Ah, si
Ai.
Kitanda ni yako,
complain, si complain.
Kiuna yeye.
kitanda ni yake, kila kitu ni
Ule.
Si complain.
yake. Sasa
Huyu naye ni viatu wangu wa sio kimao.
Si complain.
Jamani.
Nasema nimeona kila kitu kimefanyika hapa, ni wapi kulikuwa kunahitajika na nikasema nisiwekwe moderator kwa ajili siwezi kuwa reliable.
Huyu ni viatu wa sio kimao. Viatu wa sio kimao.
hatujalala, si ulale.
Eh, nilikuwa nasema sijalala kwa ajili nilikuwa napiga reda.
Kwani unatangazia nani hatujalala?
Sija complain
Ameambia depression inakaa
Mimi
Okari.
kama depression
nimewekwa modi
Yaani sasa umeamua
zako.
nitakudrop saa hii.
kunicomplainia. Okari umeamua, unaona vile watu wanageukaga watu. Unaona afadhali unafiki Promax kama yangu. Sasa unaona hii kukua kinyonga. Okari dakika moja amekuwa kinyonga amenigeuka. Mimi nachoka.
Ah, nakupenda mama sita, si unajua hatuna unafiki.
Nakupenda pia Okari. You know that.
Eh, hatuna hard feelings.
Tuna mimi unanipenda na unafiki wangu Promax.
But nyinyi mnanyemelea Kiki hapa kwa nini?
Mm? Eh?
Nyi mbona mnamnyemelea too much? Si mupunguze please.
Ah,
Punguza.
kivipi? Kivipi?
Naona vile mnamwangalia.
Kwani
Okari, mbona unajiseti?
una wazimu? Kwani Kiki unakuaga lesbian?
Okari, wewe ndio unajisema. Ai,
Ah ah, Kiki si lesbian, koma wewe Okari.
Hakuna mtu akuangi lesbian. Kiki, wacha kufanya mavichwa sijui aje. Hakuna mtu.
Okari jamani, mbona una nini?
Amefanya yeye si lesbian.
Mbona unalazimisha Kiki aseme vitu?
Moto si lesbian, J si lesbian, Kiki si lesbian.
Okay, mtu hawezi jiongelelea, mtu
We peke yako ndio lesbian.
Hii sio lesbian.
hawezi jaribu.
Mm.
Si nijaribu bahati yangu guys.
Ah, jaribu bahati yako, jaribu.
Ona ametoroka juu. Ona, ona, hiyo ndio sign.
Umefanya atoroke Okari.
Signs za nini Okari?
Okari unataka kujitetea huko, unataka bigi.
Hizo mnaniuliza.
Unajua Moto amesema wewe ulikuwa unataka bigi ya kutombe.
Wachana na huyu Keti amekula chura huko Japani. It's time to come home and build your country. Huwezi kuwa unatupigia kelele.
Wewe umesema nikuuliza hizo story.
Wewe kwa mama sita. Wewe nakwambia ukali wewe, nakwambia nilikuona mpaka ulikuwa unamtingizia matako na unanga matako. Wewe ni flat screen.
Ndio alikuwa.
Hey, my God.
Okay, so
Ah, ah, si ana sauti
mistake
Okari,
mbaya kama
ilifanyika,
moderator nitumie lunch.
mwilipita.
Nitumie lunch nimekuweka moderator.
makosa ilifanyika
Mm.
na kutumia
Makosa gani?
By the way,
lanchi.
Mbona huyu Robin ako so obsessed with me? Ebu ache
Robin ni nani? Unajua simuoni, kwani anaenda juu aje?
si ni huyu hapa, huyu mwenye ako na nini profile ya pink. Ati ananiambia anitombe mkundu nitulie.
Oh,
My dear, mimi niko celibate baby, hata sitaki hizi maneno because hata
huu ni mwanaume au mwanamke? Sili ni jina la mwanaume.
Huyu mwenye anatuambia ako celibate ni uongo.
sielewi.
Okari niwache. Si ni mimi, it is me saying
Ukiona mtu anajitetea kwanza, ngoja niwaambie, anaanza ati yako celibate, ujue ali have sex hata jana.
Usijijustify, ukijijustify oh, kwa TikTok ndo unaumwa.
lini jana.
Kubali.
Ah, ona huyu mwenye ako na hii
Mtu kubali, ukitwa jibu unabweka.
Sisi hatujakuuliza kama you are celibate, that's not the point here.
profile yake anakaa kama hizo nini za
We are discussing important matters.
Jay, usijaribu kusoma comments hapa. Mimi sisomangi hata comments nikiwa hapa juu nazionaga zote nalenga.
Achana na comments ziende.
as in ako so obsessed.
Mi hata siwezi nikajibu mtu yote hapa nikiwa hapa juu.
No, it's okay, it's okay, wacha kuwe obsessed.
I don't. Najibingi mtu kwa kuna swali ya maana ameuliza, lakini hao watu kama nimeona mwingine ati moto ulikuanga lele
Usiji-explain. Mtu akikuita mbwa unasema ndio.
Mama sita, mama
ukiwa Facebook. Wow.
Unabweka.
Hiyo ni
sita, mama sita,
Yes, Okari.
upuzi, lakini siwezi nikakujibu kwa sababu najua unacheza tu ni
lakini Kate pia ni mali safi,
Ah, Kate, Kate.
ujinga.
Ah, moto moto. Okari amesema, sikia, hemu Okari sema tena, ehe.
ni mali safi. Alikuja na kamera the other day, karibu ni jimwagie walai, huyu hapo juu
Nani? Nani Kate?
Moto anajifanya hujasikia, ehe. Moto.
mpaka anti akaniangalia akaniambia, wa hii naye imekuweza.
Moto.
Unajua Okari hajai niona. Aliniona siku moja niliingia kwa live yake nikafungua tu kamera hivi. Alishtuka. Akasema mpaka hiyo sauti yangu na makelele zangu haziambatani.
By the way, haziambatani kwani urongo?
Dai.
Lakini Kate, ningekuwa na mwanamke kama wewe tunaweza cheka every day. Tunapigana mamwiko, tunapigana
Kate ni vibe.
Okari ameanza kutongoza all of a sudden.
mamwiko, tuna fight.
Imagine ameanza kuniweka bo. Hebu ninyamaze mimi, hebu kwanza tu.
Ameanza
Okari kweli kweli
Jay, hebu ongea. Mike iko kwako Jay.
Je, ongea, mi nimeshindwa.
zinakuonyesha aje nani Okari? Ah, si wewe ndio umeanza kutongozana. Tunataka tuambie kweli
Yani topic ndio hiyo
Okay, let me explain. Let me
zinakuonyesha aje.
imefly.
explain what happened on that day.
Topic imefly. Okari unafurahisha topic. Asante sana kwa kazi yako. Ndio.
Sasa ngoja niwaambie, mimi nilikuwa nimechill hivi, boom, Kate na kamera. Jesus, nikashtuka. Very beautiful woman, very beautiful. Lakini Kate, si behave kama sura yako.
Hata ninatoka, nimeamua kutoka nini Facebook, inaitwaje TikTok. Kuanzia next week hamtaniona tena.
Niko usipitishe hapo.
And I'm saying thank you so much for being kind to me. I love you guys. Na sitarudi tena.
Oh, wewe 2 minutes utakuwa umerudi. Wewe ni kama nyako,
Kate,
hakuna mahali unaenda,
unataka kutoka TikTok uende wapi?
hakuna kuachana Kate.
Nimeamua kutoka.
Ah, Kate, wacha hizo.
Nyie mjui anataka kusikia hii ati wacha hizo. Aendi mahali huyu naenda naye kigangari.
Ah,
Wewe unasikia vile mimi napelekana naye nyinyi mnaanza
tulijua tu, tulijua unatupima akili.
Saina kinanijua.
mnataka kumpakapaka mate hapa, huyu unaenda naye bampa tu bampa, huyo usi wa kupakwa mate moto.
Kate, hakuna kuachana kwa hii app.
Muulize, hakuna mahali anaenda,
Okari kweli unakula?
atoke ajipate ametoka huyu.
Ni auntie amenipatia nyama.
Vile anapenda social media,
Saina ananijua.
haezi toka, anawachezea akili.
Ati sumu Abaji. Abaji amefanya nini?
Kate, siuweke concentration kwangu kwanza.
Aba ni nani huyu?
Who the fuck is Abanji?
No, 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 I'm not like.
Umekwa kwa kona, we ambaye wa kuongelea nini Big Daddy. Haya sasa jitetee, umekwa kwa kona.
Kate, turudi nyumbani tutulie.
Haya, nikirudi Kenya nitakuja Syokimau. Basi tumalize hiyo topic. Turudi kwa nini?
Siishi Syokimau Kate, niko na my
Kwa umbea.
Kiki njoo jamani, topic inaenda guys.
own home.
Endeni mkatongozake tongozane huko inbox.
Turudi kwa topic.
Ni mboka.
Ah, tumechoka na hizo
Utongozani ni baadaye.
Kizoom.
mastori honestly, lete story ingine.
Utanitongoza baadaye. Utanitongoza baadaye.
Haya.
Muna invest kwa relationship za watu na next week nani ananunua kondo, hiyo tiketi ya kondo ya 200 aende tena huko US.
Ananunua gari na wanaenda kununuliwa nini? Toyota what? High price, sijui high range.
Amesema awakaa.
Awakaa eh.
Kwanza saizi vile aliona Kemi saizi
Hiyo gari mpaka nani Pesh rafiki yako hata hajui kuisema. Anasema sijui sijui what.
Koma tena ngoma nokoma na rafiki yangu.
ziko na mafuta.
Anaiita Highlander.
Lakini wacheni niwaambie,
Sijui Highlander.
Wacha
Highlander.
hakuna kitu mbaya
hizo
Walinunua T-bone kweli?
kama
Aki nilicheka.
Ai.
Hmm?
Lakini nani lakini udem by the way ni mshamba, tusemeni tu kweli.
Wacha sasa tena umerudisha kwa nini kwa we J.
Ni mshamba. Hiyo gari alikuwa anaita sijui Highlander,
Wachaneni endeni kwa topic
Mama
Highlander, Highlander.
nyingine ai.
Sita, tuseme tu kweli, aki ni mshamba.
Jesus. Jesus.
Wachaneni akwe mshamba, kwani kuna ushamba yenyu imepotea? Ai.
Mshamba.
Wacha akwe mshamba, kuna ushamba yako imepotea.
Lakini Mama Sita, wewe ni kama unaogopa kucharazwa na Pesh, sema tu ukweli.
That's my trademark.
Pesha hizi ni charaza, anajua vizuri sana.
Lakini sasa mbona
Anajua ana pesha sasa tukasimamana na pesha, najua hizi ni charaza.
Hmm? Mpaka hiyo gari hata itangwe Highlander, ati sijui Highlander.
Lakini mimi I choose, mimi ni mtule
Inaitwa Outlander.
Mama Sita, nimesikia una simp juu ya birthday, ni
nachagua ni nani nitaongelea.
Kate, Kate,
ukweli?
Na nikisimp
Mama Sita, ni kweli una simp juu ya birthday?
ulisikia akinini akijaribu kunini American accent na vile walikuwa na
na simp juu ya birthday kabisa kabisa.
Can you imagine na mzungu mpaka na alikuwa
chat na huyo boyfriend wake mpya?
Kabisa Okari na simp kwa ajili ya birthday, nijipate
anang'oa. Mpaka hajui
Jamani,
sisimp.
past tense na present tense hajui.
Okay, thank you for the answer.
Eh? Jesus. Hmm?
Si unajua mimi sikataagi kitu nijipate.
Okay, umeanza kuiba jina yangu, nini trademark yangu.
Si unaona?
Mi peke yangu ndo nafaa kusema hivyo.
Basi sasa si nitaacha.
Jesus.
Haki wewe. Ah, unanisumbua akili wewe na ni kwa nini unaniingilianga nikienda kila mahali na kunifuata?
Keti nikwambie kitu inakusumbua.
Mm.
Keti nikwambie kitu inakusumbua, wacha basi nifunguke roho leo. Uko Japani na tu futi 4 mu Japan hawakutosereshi.
Mm.
Kazi ni kutusumbua kwa inet mpaka asubuhi.
Mm.
Sijui kama kuna hata sijui, si ununue zile
Ati
Lakini hata sihitaji mtu.
vitu jisaidiange nazo. Juu sasa penye umefika Kate, nunua zile vitu una order, una order.
Hebu acha kutongoza wewe. Mambo ya kutongoza unajua utapo 500 people they are watching here, 540.
Yeah.
hebu tuzoom huyo wa Banji.
Turudi kwa topic. Wacha hiyo nyege zako. Wewe unakuanga na nyege mbaya pia wewe.
Una order. Hivyo ndo tuna survive Kate. Order zile vitu online unajisaidia nazo. Sawa?
Sasa huyu mwenye anajiita ni kubaya, Kate hajasema hakuna gari kama hiyo.
Advice, free advice.
Yeye anasema tu haitamkwi hivyo vile huyo mshamba alikuwa anaitamka. Eh, jamani.
Pesha anaitamka Highlander. AJ amesema Toyota Highlander.
Eish.
Mimi kama lawyer nimesema anaitamka vizuri.
Anaitamka hivyo jana. Kuna vile alikuwa anaitamka haki.
Highlander alisema Toyota Highlander. Mbona leo hapa kumekuwa kutamu? Unajua sijai kwa hii platform kiko hivi. Moto sijaribu kutoka hapa.
We, hebu niwaambie, unajua wacha niwapee mushene. Kwani familia inakuanga na ujinga gani? Sasa wanaadresiana aje family?
Siendi, niko hapa Zainab.
Haya.
Si familia inakuanga na ufala, wanatubebanga ujinga sana. Si niliwaambia Okari
Family gani?
Nani na nani?
alienda kukula. Unakula nini na hata sijakula, ulikuwa unitumie lunch. My hebo moderator.
Okari uko wapi nikuje?
Si niliwaambia unaenda kutafuta chakula.
Okari uko wapi ni kam?
Okari nitumie pesa ya kuku kienyeji.
Yuko mute na nazungumza. She's on mute.
Okari unmute.
Unmute, unmute Okari.
Kukua kwetu kama pesh.
Na utumie nani host. Hebu tumia host kuku.
Wewe kazi yako ni kunicommand na wewe hujai tuma hata kifaranga.
Okari unakula nini?
Na kumbe kina
Okari kwani unataka kasusu?
mimi natumanga kifaranga kila siku kwa Kiki.
Jesus. Hmm? Okari unataka kasusu nikuonyeshe?
Imagine jana alikuwa kwa nani?
Eh, kumbe nibariki kumbe huyu anataka
Unajua alikuwa kwa bibi ya Koro. Imagine amenunua manguo huko za almost 10,000 yen. Akanunulia Jennifer.
wapi?
Na ako hapa anashinda hapa, tunampatia mia account mpaka anashinda hapa amesimama na hata hawezi akakutumia kitu.
Mimi nataka kuku mbili, hata nishaitisha Nelly Noel ananitumia pesa sasa hivi.
Hebu mtumie nani? Tumia Kiki kitu my friend. Oh, Kiki hataki hataki nini?
Si nilikwambia ameambiwa ugali imeiva venye alimute ndio.
Hataki kuku na hataki nguo. Mtumie mpesa, si unaona pesa, si unaona namba hapo juu.
Okari uko wapi?
Wewe si ndio unatumia Japanese yeng, unaitwa yeng ama yong.
Whatever it is, lakini leo ni wewe unatuma.
Yenyo.
Mimi nilituma jana, tuma yako leo.
Kiki nitakutumia. Kiki nitakutumia nikitoka kwa live.
Tuma saa hizi tukiendelea.
Wewe tuna pesa.
You cannot command me, I'm supposed to use my money, Kate.
Okay, sawa sawa sawa, lakini utume, usisahau.
Keep quiet.
Unajua wewe unaweza sahau kwa sababu ya ogogoro.
Unakula nini Okari? Mhm. Aki Okari na nyama.
Sawa.
Nakula nyama na viazi.
Hata niwaonyeshe chenye tunatengeneza.
Hebu tuonyeshe.
Ngoja kwanza. Hivi ndo nitakuwa na kuramba.
Eh, hebu acha tabia mbaya.
Nimefungua nywele naenda salon.
Mimi ni Mkristo.
Ah, Wakristo ndio sinners. Jesus.
Ui, hebu tuone ni nini unaenda kukula.
Matoke.
Hiyo ni nini?
Okay, matoke.
Bananas.
Na nini?
Matoke.
Hebu koroga koroga tuone
Utashika.
Tumetoka.
ndani nyama.
Leta kimwiko.
Ya, rudisha rudisha sufuria kwa moto vizuri, imesonga.
Wow.
Alafu ikikuwa tuna mix na nyama, nyakesa wapi nyama?
Wow.
Ui. Oh,
Alafu tunaweka hii ndani.
Wow.
On.
Hiyo nyama ni ya nini?
Ikishaiva kidogo.
nasikia njaa.
Ni ya kondoo?
Beef.
Imagine wewe hujalala.
It's beef. Ah, skuli.
Beef?
Oh God, kondoo imetokea wapi?
Hii ni pork.
Yeah?
Hiyo ni pork.
Ni what? What is this? Beef?
No, it's a T-bone. It's a T-bone.
Ah, T-bone beef, beef, beef.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa hii ikishakuwa tunaweka nini hapo ndani?
Inakaa poa. Wow.
Tunaweka hii nyama ndani.
Oh, ni tamu lakini
Okari naye kwa upishi anakuanga ni chef. I'm telling you, she can cook. Utuonyeshe baadaye.
nini ingine?
Wacha tuendelee na umbea sasa. Tuonyeshe baadaye ikishaiva, ukiweka kwa sahani.
Sawa.
Ah, okay, sawa. Kiki.
Salimia Starboy ndio huyo.
Starboy. Hey, kwani sasa nimekuja kuonyesha.
Hi Starboy.
Hana mtu,
Hi Starboy.
Starboy nionyeshe nikulipe saa hii saa hii.
Ako na hizo biceps. Starboy uko na mtu?
Oh, aliokoka.
Na Starboy alipigwa na mwanamke mwingine.
hana mtu kabisa. Amekwama kama mimi. Tumekwama sisi wote.
Unajua Starboy alipigwa na mwanamke alikuwa na kimama alafu akapigwa mpaka saizi ameweka meno. Ameweka meno. Nilisikia alitolewa, aling'olewa meno. Ako sawa?
Mm, kwa sawa.
Lakini kung'olewa meno lakini hakung'olewa mbolo.
Kwanza huko
Uling'olewa meno Starboy, hiyo sijajua. Uling'olewa meno?
It's okay. Hakung'olewa mbolo ni sawa.
Wacha na keti.
Hebu tuone kama mboro iko.
Ah,
Kumbe iko.
Starboy.
Ni mzito.
unaona venye
Starboy.
Mimi nimeona hizo biceps zake.
Okari ana.
Starboy.
Ni mzito, ngoja niwaonyeshe.
As long as hakuenda na mboro ni sawa.
Yaani Okari unaenda kuguza mboro ya
Hebu tuone hizo biceps.
Iko.
Ah, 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 ah.
Hakuenda na transformer.
kwa sababu hata hiyo
Ayayayaya.
Okari.
wakao nitaki Okari.
Hebu mzoom hapa kwa chest.
Aki Okari. Jameni.
Hiyo Okari jamani.
Starboy amesimama hapo afanyiwe example. Pia yeye anaipenda, anapenda.
Unajua Okari najua yeye hawezi.
Anapenda, anafurahia.
Si umeona vile amestahimili, anasikizia utamu.
Jesus.
Wewe wasema polepole na mkono ya mwanamke.
Lakini alipigwa na mama. Huyo Starboy alipigangwa na mama akamng'oa ng'oa meno.
Hebu gusa gusa tena
Alafu
Angalia,
Okari.
akamkuza.
iko.
Okari, hebu gusa gusa tena.
Iko.
Lakini vizuri hawakuenda na
Ah, nani akafungiwa
Anapenda.
hawakukata transformer.
akaunti.
Okari, tuzumie nini?
Uniambie kama upendi
Iko.
Tuzumie hiyo chest
mwanaume wewe, wewe
Ah, no, iko,
yake.
ukipangwa vizuri na mwanaume utapanua Okari wewe.
iko. Ai.
Vile umegusagusa hiyo mboro na feeling.
Ah, huyu kupanua ni rahisi
Umeona moto?
kabisa.
Nikatabia tu kakujiekelea.
Eh.
Eti ameanza kusifu mboro ya Starboy ghafla ghafla.
Lakini sasa Okari, unapika nyama wengine watakula nini?
Umeona vile anaishikashika hivi ni kama anafinya finya hivi na
Ati anaishikashika. Ehe, umeona eh?
Wale amenyoshia mikono
hata ajui walilala aje kwa sababu nilimuona kuanzia huko jana.
A woman will always be a woman.
Huyo Starboy nafikiria alilala kitanda ya Okaro, Okari.
Umejengewa mwanamume. Huo Starboy akikupangapanga vizuri utampanulia.
Hata jana alilala kwa kitanda ya Okari.
Ah, usichezee nawe.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Mwangalia vile anakataa kwa nguvu.
Nililala peke yangu guys.
Sema ukweli.
Kulingana na vile umeguza hiyo mboro ya Starboy, alafu vile Starboy amesimama tu hivi hivi, mboro ameiweka mbele.
Amesimama tu na ametulia hata asongi.
Umeona vile nani Okari anaibofya
Ah,
Asongi.
bofya, anaibofya bofya ndui ndui,
yeah, tumeona amezoea. Ako sawa.
Hiyo ni mambo amezoea tu.
alafu ona vile Okari ana smile. Guys, mnaona vile Okari ana smile guys, eh?
Mambo ya kawaida hayo.
Yani inaitwa body language, ndio. Keep on smiling. Mwanamke ni mwanamke, lazima utalalwa na mwanamume hata iweje.
Nyinyi ndo mliniambia, nyinyi ndo you guys told me to check.
Starboy tomba yeye kabisa. Starboy usichelewe, Bana, huyu anaja utoko, huyu ana buibui tomba.
What? Anguke nayo.
Nachoka.
Mi nataka mtu mmoja na anajijua.
Gani? Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Sema, sema tukupee je. Unajua je ni huu ndio huyu Chokuu. Chokuu amefika.
Kama Chokuu amefika, wacha tunyamaze.
Hey,
In the building, in the building, makofi.
remember
Chokuu karibu.
Choku, welcome.
In the building, makofi.
I shared with you, Choku. Welcome. Hebu muinvite mlete juu eh. Choku go free. Swali lilikuwa ni nini?
Umesema tumie
Ah, tunakumbuka. Bigi alikuwa anampendanga sana. Tunataka kusikia hii maneno. Wengine ni wageni hapa hawajui hii maneno. Hii ni maneno mapya kwa kijiji. Mnasemanga nini jiji?
I know, right?
Yeah, some of them they don't even know these things we know.
Wazee kwa ndo wanajua story.
Sisi wa huko TikTok mpaka 2021, 22, 2018 wakati ilikuanga ya watoto tukapotea tukarudi Facebook. We were still here na hizi account ni majina tu anga tuna change. I'm telling you.
Nikiangalia ka akaunti kangu nikijianzisha 2020, akia Mungu nacheka naisha. Si nilikuwa 1GB. Ke tukaniona hata huwezi jua ni mimi. Naangalia ka utoto naisha.
Wow. It happens, kwa sababu ni vitu za kitambo hizo, na hata wakati huo hata hatukuwa serious, imagine.
Alafu nilikatengeneza na nikasahau tu password.
Hii account yangu TikTok ilikuwanga ni ya 2018.
Nikasahau tu password na kakapotea hivyo na kana
Sasa hii nyama ambayo itatiwa kwa matoke yote inamalizwa hata kabla itiwe kwa matoke. Na ulisema
Hapana, huyo hakulangi
nishamalizia.
ukweli Gigi,
sana. Hata ukimuona, unaona kaka mfupa kamoja anakula kula hivyo. Wanga anapigwa kule. Saizi unajua yeye anakulanga pombe.
Hey.
Kama saizi anaweza kukula tu hapo mpaka kesho.
Bora wacha tu akule pombe. Wacha yeye akunywe pombe, mimi nikule chakula.
Ya, anakulanga pombe.
Okari kweli uko wapi? Si utuambie labda tunaweza kutembelea Sato.
Kai.
Imagine tunaweza enda huko mpaka na Jay.
Okari tuambie uko wapi?
kama Jay ana ni kama yani Jay anatamani Okari amtongoze, ni kama vile ametongoza nani kuenda,
Eh,
Please.
ni kama umeona Kiki, umeona eh?
And why not? Okari is a good person by the way.
Ni kama anaisikilizia
Alafu kanapenda marafiki, kanapenda kukaa na watu.
Kiki anajua niko straight kama rula.
juu ni mara ya tatu, ni mara ya tatu maza Okari tuambie mali huko, alafu Okari analenga invite Jay kabisa huko.
Yeah. Na Jay hakuna problem, imagine. Okari, hebu invite nani Jay akuje akutembelee. There's no problem with that.
Okay, Jay, when do you want to see me?
Yeah.
Allah.
Hey, mimi
Yani Kate ametuambia fimbo ya mbali haiui nyoka, so ya karibu.
Thank you. Very good, very good. Hata Big Daddy hataki watu wako nini wako huko mpaka Germany.
Choku in the building,
Choku amefika.
Mama
in the building,
Choku.
Choku.
J, Kate
in the
Choku
and
building.
karibu.
Host, sita kusalimia. Host kwanza ulikuwa kwa block list yangu.
Ah,
Ala!
Nimefanya tu kutoa manake Kate ameni add.
Kumbe Choku. Choku kumbe host ni mnafiki.
Nilifanya nini? Kwani unanichukia?
Huyu host aliacha Big Daddy ananitukana alafu anipandishe na mimi nilikuwa nimepita.
ah.
What?
Na
Nilikuwa niko chini kwa comment section freedom of speech. Eh?
huyu Choku na yeye kuna mtu tulicharaza mimi na yeye jana akasema ako na birthday.
Eh, eh.
Hata
Eh,
Wewe Kate Njogu, na uachane na unafiki.
tulicharaza for nothing. Choku.
Hakuna unafiki. Unafiki ndio unafiki inatamba, tunatamba na unafiki,
Okay, no problem. Choku.
Kate, nakwambia Kate anaacha nacharazwa Mama Sira.
tunatamba na unafiki eh?
Mm?
Hapana.
In the building.
Choku, acha nikuulize.
Eh,
Choku tu topic ilikuwa ni nini ndio nikampaka nikakuita?
sijui.
Kumbe ulikuwa unapendwa na nini mpaka nani ati Big Daddy anapendanga wanawa anapendanga mkundu.
Topic ilikuwa tunasema Gigi ni nani alikuwa anasema Bigi ni shoga?
Choku.
Eh?
J.
Choku tuko tunasema zile siku za
Mm.
Wacha aulize maswali, wacha tu mute.
kwanza, zile siku za kwanza vile Bigi alinini.
Uliza na nani na Jay.
Bigi alikuwa na kutaka hivi.
Mhm.
Zile siku za kwanza kabisa, and then vile ulimcall out akakuwa anakasirika, that's why mlikosana.
Ehe. Ah, unajua mimi na Bigi mpenzi, mimi sitaki kusingizia Bigi hata kama hatuelewani na Bigi, siwezi sema ati Bigi alikuwa ananitaka. The difference ni kuwa Bigi nilimsengenya na rafiki yangu, nilienda nikamsema kwa rafiki yangu kuwa anavaa nguo za bwanake, alafu anapiga nazo picha kwa social media anajiposti hivyo. Sasa ndo Bigi akanikasirikia, ndo Bigi akasema tena Facebook ati akikutana na mimi atanidunga kisu ya matako. Sasa beef ilianzia hapo.
Yani atakudunga kisu, alimaanisha kisu kweli ama hiyo kisu nyingine?
Alafu kisu chenyewe Mama Sira, kisu chenyewe,
Kisu nyama.
Oh.
kisu.
O si kisu kile cha nyama, nyama
Ah ah, koma mpenzi, I love my life.
Ah, tulidhani ni hiyo.
Wataka nidungwe kisu hicho Kate aja nicharaze hapa nijipeleka kwa ukimwi.
Kumbe umemjulia, umemjulia.
Alivyomcharaza Pesh jana.
We, sio mchezo.
Ai, Choku wewe.
Sasa hivyo ndo beef ilianza. Sasa Big Daddy alikuwa bira.
Kwa hivyo alikuwa anavaa nguo za beshte za, yani za mme wa beshte yake anatamba nazo.
Ehe. Ehe, akitamba nazo akipatia watu pressure kwa social media.
Eh? Ehe. Kumbe nguo za watu.
Sasa mimi naye na mdomo wangu mrefu nikaenda nikaambia yule swaiba yangu venye wewe unanielezea kuhusu yule mwanamume jamani.
Kumbe Bigi pia uko style hiyo.
Alafu je, si unajua yule rafiki yako akiolewa na mzungu alafu anakupeleka house tour kwa simu. Sasa tayari ushajua venye bedroom yake inakaa, ushajua venye kitchen nini, yaani ushajua sehemu za hata kama huko huko, lakini kwa simu ushaona kwa video wajua. Mi nashangaa basi hizo sehemu mahali Big Daddy wapiga picha the same room, the same nini closet, unajua eh? Alafu unajua rafiki yangu bibi huyu Big Daddy alikuwa mwembamba. Rafiki yangu bwanake alikuwa kuna mwili mwili kidogo, lakini Big Daddy alikuwa bado yapambana na hizo nguo hivyo hivyo. Yaani nguo zilikuwa zimemvaa.
Kwa hivyo zilikuwa zinakuwa bagi. Mabega inakuwa iko kwa nini kwa bicep.
Bag kama ile koti yake alivyo jana. Yaani yeye suti huwa zamvaa yeye huwa havai suti. Hata jana kotini uliona suti zilikuwa zimemvaa yeye.
Hata jana alikuwa amevaliwa na suti by the way.
Eh.
Ilikuwa ni kama mabega iko hapa chini kwa bicep za mkono.
Wazungu wanasema it's giving suti ya mkopo ya kukodishwa.
By the way ilikuwa ina kazi yake hakuenda kupimisha hiyo suti.
Sasa ndio hivyo, lakini mi sina shida nini Kiki, hata kama ulikuwa unataka nipande hapa juu ni mcharazi, sina shida. Najua tu kuna siku tutakutana na Big Daddy mahali.
Alikuwa hataki umcharaze hapo tu ni AJ.
Wacha Chukua sio lakini nilikwambia pole na ada.
AJ ndo ameleta hii story.
No, hata sio mimi nimesema kitu yote ya Biggie.
Umenisamea Choku.
Ah, Choko ni mimi nilisema, lakini sasa
Ni Jay, ni Jay.
Ni J.
nimeelewa haikuwa hiyo
Mimi nilisema tu let me share with you because you're my friend. That's all.
haikuanga hiyo ngumi ya mimi.
Oh.
I thought alimaanisha hiyo ngumi ya nini. Unajua hiyo time ulikuwa unasema hiyo story, ulikuwa unaisema ni ile Kiswahili ndani ya Mombasa, so mimi sikuwa na get. Sasa ndio nimeget.
Oh, no, hakumaanisha.
Yeah.
Siku nyingine kama hujaget usijaribu kuzungumza mbele za watu, ni aibu.
But lakini mimi siko sorry bado, nasema mi siko sorry
Ni aibu. Sasa angalia sasa.
Hiyo stori za jaba hata
bado. Mi nasema hizo tabia za Biggie za kuabuse women, hiyo kusleep with anything, he might be anaweza kuwa ni nini chini ya maji.
Na vile ulikuwa unazungumza uko umejiaminia alafu nakuja kusema.
That is my point. Me, I'm not sorry kusema hivyo.
But Big Daddy ni shoga, is bisexual.
Yes, thank you. Yes, ako bi.
Eh, that is not a secret.
Yes, that is my point. Thank you, Choku.
Eh.
Hiyo ni point yangu.
Eh, Big Daddy ni shoga na though watu hawatakubali hapa, but hakuna shida, but Big Daddy knows I know. He knows I know that.
Thank you. Thank you.
Now keep pay attention, Big Daddy is obsessed with me these days. Ako more obsessed na mimi hata kuliko kitambo.
Thank you. Thank you, Choku, for confirming. Thank you.
Big Daddy is more of mimi jana mimi nilikuwa namuuliza hapa kwa Kate, Mama Sira, nilikuwa namuuliza Big Daddy.
Subirini.
Nilikuwa namuuliza Big Daddy.
Subirini Choku.
Mm?
Choku, subirini. Unajua sijui ni aje imekuwa nimesahau hii sura ya Big Daddy. Big Daddy kumbe alikuwa anakuja Facebook anasema anataka kukuwa politician na masuti. Nakumbuka hizo enzi.
Mpenzi, wacha nikwambie kitu kimoja.
Eh?
Big Daddy, wacha niwaambie kitu. Big Daddy amejaribu njia zote kukuwa fame.
Nitakufa.
I remember alikuwanga Edwin
TikTok
Alafu akasema mtu akinini, you remember Monto?
Owanda, Awanda.
Yaani sijui hata nimemsahau kivipi huyu Big Daddy.
Wacha nikwambie Mama Sita, Big Daddy amejaribu vituko zote Facebook ile ya trend, lakini alikuwa trend hapa tu TikTok na alipata relevance, ambapo bila TikTok nobody knew Big Daddy.
Ilimkataa. Na hapa lakini hiyo design ya si alikuja na hiyo design ya kutoa pesa Chokuko Facebook.
Ilimkataa katakata. Eh, hiyo mambo ya unga because you know that hata mambo yake alikuwa akifanya na PESH.
Eh.
It was just stupidity because he wanted to trend. Unajua? He wanted people to, alikuwa anataka kuwe kama Samir because during that time kuwe kama Samir because during that time so unajua he's a woman beater, akaenda akapiga yule dem na huyu dem akacall police. Unajua?
Eh, na huko Facebook alikuwa akipromise watu hela.
Eh, ndio tumesikia hata udem ile juu jana alikuwa akisema hati watu wengine kwa ground wetu ni hata $20 hawana. Me trust me, I believe Pesh. I believe Pesh because wacha nikwambie watu ambao wako na pesa, mwanamume ambaye ako na pesa, you just see Big Daddy is too much noise on social media kama as a man, alafu ana claim to be rich, ana claim amenunua gari.
Hata mi na believe Pesh akisema hivyo. Mm. Mm. Mm.
Kama jana anaenda kwa mali safi, anasema amenunua gari. How can you buy a car? How can you say you buy a car yet you can't even afford a lawyer for yourself?
Imagine.
Eh?
You can't even afford.
Alafu juzi alikuwa hapa kwa Kiki akiongea kuhusu sijui venye hata kuna organizations ambazo zitamsaidia kulipa hata zitamkopesha bond alipe polepole kesi yake kiisha, and then you have to like 1 plus 1 is 2, but here Big Daddy was giving it was giving 3.
Mm. Mm.
How? Ni ile majisifu majisifu tu, alafu izaluo ni majisifu.
How now?
Alafu unaona watu hapo chini wanaandika ati congratulations, congratulations my dear.
Mm.
Hata kabla uende uchukue loan kwa bank ya gari, they check your income.
Ndio.
Kama uko na nini kuhusu ile income, hawezi So lakini at this point mpenzi, mi nitasema mi I think Big Daddy ako delulu.
Credit info.
That is not normal.
Yani kabisa ye hapo sasa ndo umedinya point hapo.
I think ako delulu.
Kwa delulu.
Unajua?
Mm.
Na nimeona siku hizi sasa hivi tuko na outbreak ya udelulu mpaka kuna watu wanasema wanataka kuolewa. By the way, there's an outbreak. Nino outbreak. Kuna wengine wanasema sio wamefanya the love of their life, all of a sudden wanataka kuolewa.
Mm.
Mimi naona kuna outbreak. It's not normal. Eh? It's not normal.
Na tujichunge, unajua inaweza tushika hiyo outbreak pia.
Kila
Hebu tu sio mchezo.
Hey, ogopa.
Ogopa. Hey, unajua sasa hivi nimekumbuka Big Daddy kwa Facebook alikuwaga politician, nilikuwa nataka kuwa hey, Big Daddy. Yaani hata nilikuwa nimemsahau. Unakumbuka vile ulipromise hela ukasema mtu akijibu Big Daddy, unakumbuka ulisema mtu akijibu swali lako utampa hela, mtu akijibu maswali ukakula kona. Nilikuwa mmoja wao wa kujibu maswali na akwambia ulipiga kona mbaya. Big Daddy ulitutoroka, alafu umekuja hapa na hiyo nini ya kutoa hela, hiyo ya kutoa hela. By the way, lakini Big Daddy Choku unasema na hela, unajua uko level 40, level 40 imekula pesa ya Kenya karibu milioni 5.
Wacha nikwambie kitu kimoja mpenzi. Wacha nikwambie kitu kimoja.
Eh,
Maybe what was during that time, what was happening with levels, maybe guys, you guys need to pay attention.
eh.
Wakati wa levels, kuna wakati mimi nitamention majina, kuna wakati wakina Ati, wakina Roach, wakina Arua, wakina Big Daddy, they came together, walikuwa napasiana gift.
Mm.
Like wewe ukienda pale, you won't be given that kind of amount of gift.
Yes.
But wanapatiana wenyewe kwa wenyewe because their goal was to level up.
Yes, yes,
They were leveling up each other.
yes, yes, yeah, yes, yes.
Unajua? Si ati they were gifters, they were leveling up each other.
Each other, yeah,
Ndio ile inawajengea jina. So if you go to another page, when people see that you have a huge level, watakuwa na kugift because they have a hope kuwa utakuja kuwa gift pia wewe.
yeah. Level utawa gift. Mm.
Kulikuwa wakati ilikuwa hivyo, that's what the people were.
Yeah, na and by the way that's the main goal, watu ku level up. Hata mi natafuta mtu tuta level up na tuta level up na yeye. Kwa jumii zangu sasa gift Choku hazitapotea nikikupa na wewe zako hazitapotea. Tuna level up tukienda mahali tunaheshimika. Mi sasa nikienda mahali mpaka nasheiwa. Eh?
Mpenzi, hata
Nasheiwa tu.
Mama Sita.
ukienda hata yaani ile tu TikTok iende kuangushe kwa Waarabu, kwa Waturuki, wakuone tu unaona vile unasalimwa na heshima.
Eh, unaheshimika. Unaona tu ki level 35 kimeanguka ga, kumbe ni mimi na Choku tumegiftiana mpaka mwisho.
Unaona paka host hata hakujui ya kusalimia dada mama Sira. Hey, we. You're welcome.
Hata mimi nataka kufika level 40. Ni nani anataka hapa tuwekeane leveling up kwa nini kwa twende naye
Mimi mwenyewe na ile level yangu 20 23 3. Wakati mwingine
hivyo hivyo tutapelekana Choku, hata sisi tunaweza fanya hiyo level up. Ala, TikTok ni biashara. Eh, alifanya basi jambo poa. That was good of him. Good of them, not him, them. Them.
Kuna wakati nilikuwa natembea kwa TikTok nikapitia Mnigeria mwingine hapa akaniona niko na level 20 23. Huyo mwanamke akasema akakuwa akili yake akajua huyu ni gifter. Hata anijui mimi simjui, wacha aanze kunisifu. Akachukua kama one minute yani.
Welcome, welcome, welcome all.
Nikasema na roho yangu, madam, I know what you're doing. You want me to gift you. Sina hata money gun ada, mimi namlimpita tu. Hata hiyo money gun sina.
Yeah, I know what you're doing.
I know now. Eh? I've been there. I've seen it all.
Sio mchezo.
Mpaka kucompliment, oh, you look so beautiful.
Ah, Big Daddy.
Sijui nini, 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 eh?
Lakini tuseme ukweli, Big Daddy is likable. He has a certain charm, si charm ya kutomba, yani akizungumza tu tafikiria. Unajua mi leo ndo nimesikia alikuwa akiuza chapati Umoja. Mi nilikuwa sijui ni background yake ya kuuza chapati. Unaona, basi ana kacharm na ana kakismat. Juu kama aliuza chapati akakuja akaenda Middle East, alafu ndo huyo ameingia Amerika, Amerika amefuck up. Sijui kwa nini sasa Amerika na fuck up kiasi hicho. Unaona, lakini shauri yake hayanihusu.
But mi nitasema hiyo si kismat mpenzi. Kismat is not that. Kismat, someone who has a kismat, they don't end up in court. You see kismat. So sijui, I don't know your definition of kismat, but the kismat which I know is someone who
Nasema Kismat kutoka Kenya Chokuu, muuzaji chapati aende Middle East, alafu apate muuzaji chapati apate Kismat, anauza chapati na Kismat yake apate, aende zake Middle East, apate apambane Middle East, apate Kismat, akuje Amerika, akuje sasa kufakia up Amerika.
Mimi
Hiyo ndio Kismat nasema, kutoka Kenya, Middle East, Amerika, hapo ni Kismat.
hiyo kismat aliiacha KJKIA.
Hapo sasa labda useme hivyo, ya aliacha JKIA.
Maanake sioni kama ilifika US na yeye.
Manake imagine mtu ako na bahati, umetoka kuuza chapati ukaingia Middle East, ukaingia
Alikuwa anauza paka mandazi.
mpaka angalia sasa
Alikuwa anauza paka mandao.
umeuza chakula, Mwenyezi Mungu amekufungulia mlango, ukaingia Middle East, mlango ingine kubwa mzuri kafunguka, ukaingia Amerika, unaenda kujichanganya huko Amerika sasa. Baada ya kukanyaga hiyo kismati yote umepata. Watu wanatamani hivyo, watu wanatamani kukanyaga yao makanyagi yake, lakini wewe you're fucking up, ni kama unaonyesha Mungu like hii si kitu ni ama ni kama umefika. Anyhow, haya ni husu mi mnafiki proma
To who?
tuhu.
Lakini mi nitasema Big Daddy, kama uko hapo unanisikiza, mi nitasema ujinga wako hauna kifuniko. That's all I'll tell you. Ujinga wako hauna ujinga wako hauna kifuniko and everything you are going through ambao unapitia sahii umejiletea mwenyewe.
By the hapo ni kweli.
Mimi ukiniona mahali usiniletee makasiriko yako ya koti. Mimi sikukupeleka kotini, hata ikiangaliwa history yako venye umefika kwa koti, yani like hakuna trace yoyote ya Chokuu hapo. So sijui kwa nini huwa unakasirika. Lakini pia mimi nilikuwa niko mbaya hiyo siku, nilikuwa comment section hapa naambia Big Daddy yasema if they find me guilty they'll punish me. Naambia you are guilty, you are guilty. Big Daddy akiona nakasirika
Dualist.
hapo kwa comment section naambia you are guilty, si ati if alafu ile kumchoma mro yake sana, naambia you are going to jail. Ah, Big Daddy akiona hivyo, Big Daddy mpaka na lose focus sasa, na focus tu kwangu.
Ulikuwa unamchokonoa.
Alikuwa na antagonize. Naambia you are guilty, eh? Alafu naandika takataka ya US wewe. Nilishangaa kwa nini hawakuni mute.
Can I tell you the truth? Mpaka Biggie leo amekuwa na msichana mwingine anaitwa Vero. Vero is a nurse in America. Nilisema mpaka vimbo ya mbali hata iwi nyoka. Na nakwambia kamewekwa vizuri mpaka walikuwa naongea mpaka anatuonyesha. Unajua hafichangi kitu. Look at her talking to me hata akitoka kazini tuliwekewa video. Nikamsichana kama Mkikuyu kako huko. Na alisema kako na pesa nyingi sana anataka vitu kama hizo.
But huwa nadhania Kate, huwa nadhania msichana wa Kikuyu they are so smart. Sikuwa imagine msichana wa Kikuyu anaweza date Big Daddy. Kikuyu's ladies are very smart.
Wache waende wote. Wanda waende wote wakakuliwe.
Eh?
Shida zao zote kama
Kikuyu ladies, they are known to be very very smart.
na huyo ako huko mpaka hiyo Amerika, kama wakileteana shida, kama wako na ujinga, kama ni aka akina Okaro, sijui Okaro alifanywa nini hata hawezi akaongea, mpaka yeye aliachana na bwana yake, mpaka aliendanga huko na hiyo meno yake, akaenda huko mpaka hata sijui alifanyangwa nini. Yeye anashinda akitetewa Bigi mpaka akiwa na wanawake. Wacha hata huyo Mkikuyu akienda pia, wacha pia yeye waende wakanyongwe wote, waende wakanyongwe wote, kwa sababu hawana akili.
Hai.
Wanawake ni wajinga hawa, mpaka wanampatia pesa.
Hiyo si mimi kwa history yangu yote sija.
Unajua kuna unajua nini? Choku, wacha nimalize nikupatie mic.
Saa hizi labda ameona sasa na aka nikanasi pia. Nilikaona, nilikaenda mpaka kwa profile picha zako nikaangalia vizuri, nikamwangalia hivi, nikampima akili, unaona? Anajua nini? Alafu picha wana tukaletewa mpaka video akiongea, anampigianga simu, "Here I am, I'm leaving job, I'm going home. Hi baby. Hi baby, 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 baby." Alafu nikaangalia nikanakaa vizuri, alafu najua nini? Nikanasa, alafu nikasema huyu ni mwendawazimu mwingine amekuja kujiweka kwa mtego. Thank you. Sasa pia yeye unajua tunataka kusikia nini drama zingine pia, kwa sababu huku hakuna kutulia, tunataka tusikie kila kitu. Ni mkuku mwingine kakijinga kapo kafupi kame na kanakaa vizuri sana na kamewekwa kwa box. Thank you.
Mimi sijaona Mkikuyu ambaye huwa ana date low. Wakikuyu wanaenda mahali kuna watafaidika zaidi. Mkikuyu mgani huwa anaenda mahali kuna ukimwi, hakuna pesa, mpaka tunaambiwa mtu ana $20 and I don't think if she's a Kikuyu. Ama labda tu anataka tu relevance hapa TikTok. After everything which has happened, not everyone sijawahi wada. We want the Kikuyus ambao wanaingiza wanaume kwa septic tank, hao ndo we want. Bring them back. If the new Kikuyus wanaendea Big Daddy, tunataka wale wa Kikuyu ambao wanakata wanaume makende, wale wa kutoka Meru wanakata makende
Lakini na kuwaekea steel wire.
Kwani sikuwa na Anabenta?
na kuwekea, those are the ones we want.
Kwani hamkusikia Anabenta aliitwa Cohen na Jennifer?
Eh?
Si Anabenta aliitwa Sarah Cohen. Na nyinyi mnaniambia ni hapo mtu si akirequest jamani, nampandisha Nyako haja request, Diana haja request. Siwezi wavuta kama hawajasema.
Na kesi jana iliendaje by the way?
Please nieleweni.
Nasikia koti ilimvaa, hakuvaa koti, the coat was oversized. Aliomba nani? Ama aliomba bwana huyo Mkikuyu? Because alikuwa anavanga nguo za rafiki yake bwanangu. Ama Odema alimwibia koti ya bwanake akampatia Big Daddy avae. Yawa. Mimi ujue sielewi Kiki kwa nini Big Daddy ako na makasiriko na mimi. Me, I told him like I'm not the reason you are in court. I'm not the reason you are in the situation you are in. Unajua, I don't know why anytime ukipanda hata jana kwa Mali Safi alikuwa ananiongelea like honey, like focus on your case. You have much bigger things to worry about na to be worried about me. Unajua, me I'm even trying to have empathy towards you during your difficult moments, but wewe unanichokora. You want me to talk. Nikamwambia you just think on how you'll get your bond. Alafu anasema ati, oh, jana anasema ati alinunua gari. Nikasema this man is very delulu. Very very delulu. Yani ako so delusional kama tule mwenzake ambaye anasema sio anataka kuolewa. Nikasema hapa kuna outbreak ya udeluluness. How can you say you bought a car na una you can't even afford a lawyer? Hmm? Ana blame kila mtu, kila mtu, like how, and then like he doesn't even take a responsibility like okay, I fucked up, what I did I was not supposed to do. Alafu akipandishwa juu apate aichange hata host amalize. Yani yeye ndo amejua. Ah, ah, wada. The ladies who date Big Daddy, wako na nguvu. Wako na nguvu.
Wana nguvu. Uonange vile wanashindanga huku wakitusumbua huku TikTok, wanashindanga huku wako na stress, wanashindanga kuna trauma zao. They come here to bleed, to nini, to bleed on us by the way.
Hata naona nikambe hata Pesh siku hizi ana amani. Siku hizi Pesh akiongea anatukanwa tu na ukimwi. Hiyo itakuwa matusi yake mpaka siku ambayo atatoka hii TikTok. Hata TikTok ikiisha, even if TikTok ikiisha tufungue another platform, ukimwi itakuwa na bring.
Ako traumatized.
Mpaka alikuwa anaambia Fita, at this point get used to this ukimwi accusation. Get used to it, just make peace with it, ikubali tu. Because wewe ulijipeleka kwa mtu kijua ako hivyo. So whether uko nao, watu watakuwa wanasema tu uko nayo hata kama hauna. So izoee tu. Na Kiki venye uko mrembo unakuja kwa kamera hivi, Big Daddy hajakuja kukutongoza.
We au nakemea kwa jina la Yesu. Hata nakemea tu asiwahi nikamfikia suruali.
Hata slides jana alikuwa naona anatongoza Lady J.
Uongo.
Alikuwa na kwa mali safi. Anatongoza Lady J.
Jamani Choku.
Oh, wada, sina alikuwa anatongoza Lady J.
Unajua hana type. Bigdaddy hana type. Any woman is his type. Wanawake wote bora tu ukivua suruali aone nyashi ni hivyo.
Pesha alisema Big Daddy can fuck anything, hata umbwa hata paka wada.
Bado anamlilia na
So,
Ningewaambia kitu lakini mtanicheka.
anampapatikia akilialia kwa live.
Kiki, najua utanicheka. Hii nitakwambia tu behind the scenes. Ningewaambia kitu.
Ah, we utuambie hapa, mimi sitaki behind the scenes. No inbox.
Bigi ashainitongoza.
Hapa hapa tuambie, sababu nilikuona kwa platform ya BigDaddy wewe. Unajua nilikupatanga huko na nikakurecord. Hebu tuambie.
Bigi ashainitongoza. Ilikuwanga ile time ya ile nini drama za MC Chris na Queen. Hiyo time ndio alinitongoza.
wait. By the way, sorry nani J.
Alikuwa anakuwa mpaka deported.
Siku hizi ako wapi? Big Daddy.
Mmoja tu, sister nani ya Moheaven.
Eh, huyo
Anakuanga kwa live zake, anakuanga huko kila siku.
Yule naye. Huyo msichana wanatamani tu ningekuwa karibu naye ningeweza ningemchuna tu mashavu. Ako so obsessed. Yani yule ndo follower Big Daddy yule hata ana akili. Unasema Pesh yule na hata angekuwa kwa US US is taking the lead. They are overtaking. Unajua watu wa US wenye wamefanya tumejua hizo city, Seattle, sijui Seattle, sijui Minnesota, eh? Wapi tena?
Akina Musae Minnesota.
Huko kwa Pennsylvania, kwa kina Okaro.
Musae ni mwingine pia anapigangwa na bibi yake na bibi yake amefika Ulaya juzi.
Na alafu another thing
Na anapigwa na bibi yake anaitangwa Lydia. Lydia.
Ohio. Kuna Ohio ama nilisikia zangu?
Ohio, inatangwa Ohio. Sijui Ohio.
Alafu kuna huyu dem ambaye aliolewa na bwanake tukapatiana congratulations dama tupatiana yani mpaka mimi
Jamaa alikuwa hapa akisema Bigi ni kama Jose.
I wanted to take my congratulations back. Nikasema finally dama amepata mtu ameuana. Ghafla bimvu, sijui anitombi, sijui anipatie haki yangu, sijui mpaka sema hata hajamaliza hata 6 months, hata 3 months tushafikishwa hapa.
Si alikuja hapa comment section tukidescribe Biggie akasema hata Jose ako hivyo hivyo tu.
Lakini mimi Dama huwa ananibamba. Dama huwa ananibamba.
Dama is funny. Mpaka akarudi tena akasema ati no. Nilikuja kusema anipatie conjugal rights lakini ameanza kunipatia. Nikasema ala, sisi watu wa TikTok ni lazima muwe mkituambia kila kitu.
Dama atatuambia kila kitu, hata vitu ambavyo tujauliza. Like she will serve us the tea. Alafu tukimuuliza maswali sana
Lakini hapewi hizo conjugal rights. Jamaa anakaa tu kujikula.
Alafu
Anakaa tu kujikula.
tukimuuliza maswali sana atatuambia mind your business.
Nani ametuletea chai?
So wapenzi, mi nitawawacha. It was nice to have
Akiwenda. Bye.
Bye, bye Kate. Bye Jay.
Thank you for passing by.
Bye kipenzi wetu Chokuu shangazi. Later. Tutaonana baadaye kwa streets. Later. Nakwambia si hata mimi nikuache nani Kiki.
Huyu hakumalizia yake, eti alitongozwa na Bigi alafu hakumalizia. Hebu animute tumalizie hiyo story. He, anaweza kuwa hata alinyongesha juzi Bigi.
Ngoja, nini, ngoja kidogo, nini freezer yangu ifanye, niko na fundi, wacha nimchukue alafu nirudi.
Sawa. Malizia alafu utupe. Sasa Kate ameenda wapi? Amefuata Chokuu. Kate umefuata Chokuu. Umeona Okari ni mkora. Acha nimtoe moderator ndio arudi mbio. Acha nimtoe hiyo moderator, hizi ni con. Okari ameniscam. Ako wapi? Jamani, kwani amepotea? Acha nimtoe moderator ndio arudi mbio kuona ni mbona ametolewa. Anitumie hiyo lunch. Haizi kuja hapa aniscam. Good heart. Niko hapa. Okay. Umetuma request. Sasa nitakuwa hapa aje kama hujatuma? Oh, umetuma. Tuambie.
Hi Kiki.
Hi.
Oh my God.
The first thing, you're so pretty.
Oh, thank you.
So beautiful. You're so gorgeous.
Thank you.
Yeah.
Thank you so much. Ehe, twende kwa topic.
Aya. Topic inataka kucharaza Kate.
Kwa nini?
Mwambie kuja hapa.
Hewe, kwa nini unatucharazia moto?
Mwambie kuja hapa. Tell her to come here by fire by force. It's me.
Amekufanya nini?
Mwambie kuja hapa.
Mbona watu wanakuita Rareriroru?
So sina la le le le. Do you know when you're brand and you don't brand yourself, they brand you. You see, when a brand, you're not branding yourself and they brand you.
Si basi you are a brand who does not know their worth. Mbona ujiiti jina yako Rareriroru?
Yeah, hapa imagine, hapana Kiki.
Trust brand yako.
I'm a billionaire.
A billionaire.
Yeah, so I don't need to advertise myself. You see, on the comment section, they are ra. Leta moto hapa.
Acha nikuvutie kile ndio huyo.
Moto ukahaha.
Unajua moto amelipia kiti, je, amelipia kiti? Hebu lipia kiti na wewe.
Moto buchi. Wacha niko ebe tusekenye.
Esther, Esther,
Okay, mama.
Esther, nimerudi. But you know what? Nimeshinda hapa, but let me tell you, sio mambo na kusengenya. Hebu tu pia tumie host kitu ndio niongee na wewe, you know?
Hapo sasa.
Yeah. Kuweza ukafanya hata mwandikie hata kama ni M-Pesa saa hizi.
Ananijua. Acha kuja hapa. Kwanza by the way, anafaa alipia double C
No, no, usimtetee hivyo. Nyinyi mnakujanga mnadanganya host hivyo, anakuja hapo unamwambia nakujua, nakujua, nakujua wapi?
yangu na yake.
Nakujulia wapi na leo ndio nimekuona
Mimi wewe ndiye rafiki yangu kutoka Facebook.
Japanese plus Switzerland.
Hebu nyamaza, no, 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 hata kupatia chance. Tukianguka tunaanguka wote kwa sababu you're wasting her time.
Moto
I'm telling you.
hapo sasa.
Yeah. Hebu tu mtumie kitu, mtumie hata kama ni gift kubwa hapa au umtumie nini, umtumie M-Pesa saa hizi.
Atume sahi ama sio sana.
Ndio tuendelee kuongea na wewe sasa.
unajua by the way, me am a broken woman.
Don't talk too much. Sema yes or no.
No.
Okay, bas. Hata mi nimeenda. Hata wewe siuanguke tu kwa sababu unajua don't waste her time because she's a human being and she's here to entertain all of us.
Moto. Wewe mwenye ushaanza na human being.
No, I'm telling you, kama utumi kitu ushuke twende tukaongee, uende ukanitafute huko chini. Sawa?
Hebu nikuulize, mimi niko platform ya
Usikuje kusumbua nani host. Host sio mtu wa kusumbuliwa na watu kama wewe. Sawa?
Who do you think I am?
Na ukitaka kama unataka platform, tuma kitu ndio tukupatie chance ushinde hapa ukiongea sasa na ukae hapo na umute. Sawa?
Can I tell you something? I will never connect my cards on TikTok.
Okay then, see you and don't call me also. Usiniite hapa, sitaki kuita. Don't call my name here. Okay, you're my friend. Thank you, bye. Thank you Kiki, bye bye.
Nimemdrop, si ndio? Ako na udu, ako na tabia mbaya. Hii live hata iishie hapo sasa. Haya, mtoe sadaka. Thank you. Mtoe sadaka sasa. One by one, kipindi cha lala salama. Kipindi cha lala salama. Si ana brag bilionea. Ah, hata amenikasirisha. And the way I was happy. Asi request hapa tena. Thank you Jesse. Thank you Gina. Mtoe sadaka. One by one. Bilionea aende zake. Thank you. Thank you Abdul. Toeni sadaka.
Donuts, roses, lion. Will. Thank you, Melody. Sadaka, sadaka haraka haraka 1K coins. Kikombe ya sadaka si ni gift ama M-Pesa huko juu kwa kichwa yangu. My lady ama live goal. Thank you, Gina. Thank you, Milly. Thank you, Melody. Kia Mungu, kujibu text ukiwa host ni gumu. So much. Haya basi guys, kwa heri. Thank you, Melody. Kuweni na siku.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.